Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
Badilika mke wangu, mwanaume sasa hivi kila mtu anafanya kazi. Mwanaume ndo anapambana, wewe uishi.
Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea.
Unataka ustaarabu? Sasa nisikilize. Mguu unaouona hapa, nimekuletea mimba yako ulee.
Eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba, dogo naye amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Yaani umekubali kabisa mtu atoke huko na mizigo yake aje, kuanzia zigo la nguo mpaka zigo la mimba, na wewe umekubali kabisa umekaa mke mwenzangu kaja.
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama. Kosa langu nini? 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 Kosa langu nini?
Unataka kunisikiza kwa nini mume wangu lakini ya?
Naomba unisikilize. Sasa kila siku unapogombana, unataka kupata nini na wewe bwana wewe?
Sasa tupate nini mume wangu? Lakini mimi na kwa mume wangu unataka kusikiliza kwa si ndio?
Ah, nisikize nikwambie.
Kwa hiyo unataka kunisikiliza mimi?
Wewe umekuwa kila siku mtu akunilaumu mimi na unapenda sana kunifokea. Kwa hiyo unataka majirani wasikie kama mimi unafokea na mke wangu, si ndio?
Sio majirani wasikie mume wangu umebadilika sasa hivi humu ndani, wewe sasa hivi unarudi usiku, wewe sasa hivi mume wangu unalewa, umebadilika yani kiasi kwamba mume wangu na mimi nimechoka tabia zako.
Hebu usitake kuwapa faida wako. Sasa umechoka, mimi nisipotoka kwenda kazini mke wangu tutaishi vipi humu ndani lakini? Eh? Badilika mke wangu. Mwanaume sasa hivi kila mtu anafanya kazi. Mwanaume ndo anapambana, wewe uishi. Mimi napambana kwa ajili yako. Tumia akili basi na wewe. Ah.
Umefikia kunitoa mpaka akili mimi.
Sio kukutoa akili. Kwa nini hutaki mimi niende kazini sasa? Kwa hiyo mke wangu unataka mimi nilale ndani humu nionekane mume bwege, si ndio? Eh? Unataka mimi nilale humu ndani wanaume wenzangu walete tule. Mke wangu una akili kweli? Naenda kufanya kazi hutaki? Kweli? Ah, sijawahi kuona mwanamke design hiyo.
Bado unazidi kurudia neno lako kunitoa akili mimi.
Hutaki nifanye kazi.
Huyo aliyekubadilisha mume wangu.
Kwa hiyo mke wangu hutaki mimi nifanye kazi. Si ndio? Ah, nisipofanya kazi utakula nini humu ndani? Unaona kabla sasa kufanya mapenzi humu ndani? Eh? Hebu
Brother. Shemeji, shida nini kwani?
Shida kaka kwa sasa hivi amebadilika muda. Nataka hata kunielewa.
wewe sasa wewe unataka mimi nibadilike vipi?
Mke wako eh.
Nibadilike niishi kama nani, eh?
Brother.
Shemeji.
Unapoongea na mimi mdogo wangu usimshirikishe kabisa.
Afadhali Mungu ni mwema. Mungu kajua kunionyesha mie. Yaani wewe bwana nilipokutafuta leo nimekupata hapa.
Naomba unisikilize. Ustaarabu gani unaingia nyumbani kwa mtu, ubishi hodi, umekuta watu, salimia basi.
Ehe. Unataka ustaarabu? Sasa nisikilize. Mguu unaouona hapa, nimekuletea mimba yako ulee. Si unanielewa?
Mke wangu namuelewa huyu? Eti na wewe ndio una akili timamu? Mimi nina mimba.
Wewe usinitoe akili. Sawa?
Sikujui, hunijui. Haya, hiyo mimba imeingia vipi? Mke wangu namuelewa huyu? Eti ile mimba ya kwangu. Wewe una akili timamu wewe? Mimba ya kwangu ya kwako.
Wewe usinitoe akili, sawa? Uvokuwa unalalamika kitandani ukujika sina akili.
Huyu sio mzima mke wangu. Yaani acha kupa mimba mke wangu mnaelala naye nikupe wewe. Hunijui. Yeye kukutana naye. Eti mdogo wangu, hii mimba ya kwangu kweli mimi?
Hata simuelewi.
Wewe sitaki makelele yenu. Nimekaa muda mfupi sana nasikiza sauti zenu na nasikiza makelele yenu. Sikia nikwambie mume wangu. Yule mdada ana akili timamu. Si kwamba alipotoka kote huko majumba hajayaona mpaka hajaona nyumba yako wewe.
Mke wangu akili hana.
Subiri. Usinichambishe kabla sijamaliza. Ana akili yule. Umesikia? Ile mimba ni ya kwako. Sasa cha kufanya humu ndani mwangu mimi sitaki nzi.
Mke wangu, naomba unisikilize.
Chukua takataka yako utoke nayo nje.
Ile mimba mimi sio ya kwangu.
Mchukue mwanamke wako toka naye nje.
Huyu atakuwa kachanganyikiwa.
Dada.
Mimi siwezi kuondoka naye, simjui huyu.
We dada, mimi sio takataka. Umesikia? Tena naomba unikome, usiniite mimi takataka. Tena naomba we hey.
Wewe dada, umeingia ndani kwangu mimi, kwenye himaya yangu mimi.
Nakwambiaje?
Naomba utoke ndani kwangu.
Hapa ndani ndo nishafika na wala sibanduki, hilo litambue.
Hey, hapa ndani utatoka.
Sitoki, nishakwambia siondoki.
Utatoka. Utatoka.
Bwana naomba nisikilize basi. Mbona unagombana nini jamani? Mbona mnitia mikosi asubuhi asubuhi hii? Nini tatizo? Mdogo wangu, mimi natoka. Angalia watu wasigombane. Yaani kuwa makini wasigombane kabisa. Umeelewa?
Hawezi kugombana kabisa brother.
Alafu na wewe dada, natoka nikirudi hakikisha nisikukute na mimba yako. Ukamtafute huko mwenye mimba yako.
Kwani wewe dada, nani alikwambia uingie humu ndani?
Ondoka na mwanamume wako.
Wewe siongee.
Ondoka ndani mwangu.
Siondoki, ndo nishafika.
Utaondoka na wewe uondoke ndani. Wewe shemeji, ondoka, mfuate mwanamume wako uondoke.
Siondoki kwa taarifa yako, hapa ndo nishafika tena, naona kama mkuu unanichafua humu ndani, ndo nishafika na wala sibanduki.
Mfuate mwanamume wako uondoke. Huku ndani mwangu mimi sitaki hizi kwenye nyumba yangu sina wewe. Wewe dada wewe.
Siondoki, nimeshasema tena.
Utaondoka.
Kwa taarifa yako siondoki tena, ngoja nitoke kabisa.
Utaondoka ndani mwangu mimi utaondoka. Wewe ondoka ndani mwangu utaondoka wewe. Wewe ondoka.
Wewe, nakwambia siondoki.
Wewe utaondoka. Wewe unaondoka ndani mwangu ondoka. Unaondoka.
Siondoki, hapa kufika.
Tulei mimba ya mtu ajira 30 huko tulei mimba za watu.
Mimi sio wa kuondoka hapa, ndo nimefika.
Utaondoka. Niache kama
Banduki.
Kosa langu silijui mimi.
Jamani, mwenzenu mimi ujue nina njaa.
Unajua nini Makijacho? Yaani umenaye kidogo. Mimi mwenyewe nina njaa kweli yani.
Sasa kama nimekuwahi, ulikuwa wapi kuongea? Alafu basi unafikiri ni mimi? Si ni huyu mtoto wenu tu ndo ananisumbua hapa ni basi tukakaa na luka luka hapa hata sielewi. Sasa uende tu jikoni ukapike chochote
Basi ngoja nikapike.
We. Haya, unanyanyua kwato zako unaenda wapi? Naomba kuonyesha kwato zako hapo chini.
Kupika.
Hakuna kupika na hapapikiki. Nikuone unanyanyuka unaenda popote pale. Alipopata mimba yake ndio aenda kale huko huko. Humu ndani mwangu hapapikiki, hapapikiki. Sijui mnanielewa?
Hey. We dada wewe. Yaani roho yako na sura yako kweli vinafanana. Ha? Yaani unazuia hata kwenda kupika kwa ajili ya mimi mama mjamzito.
Mimi nina roho mbaya, wewe mwenye roho nzuri kwenda kushika mimba kwa wanaume za watu umepata faida gani? Roho yangu na sura zangu vinafanana vizuri kweli.
Ai.
Sasa ulipoipata mimba yako barabarani au njiani kwa ajili ya uhuni wako.
Hey.
Hivi shemeji, unachokiongea kweli upo serious nacho? Yaani kwamba leo kwenye nyumba hii hatuli wala hapikiki kweli shemeji?
Mimi ndo nishaamua. Mimi sio mwenye nyumba. Hakuna kupika, hakuna kufanya chochote humu ndani. Sijui unanielewa shemeji?
Ha. Hey. Eh, timi na maamuzi
Leo.
Huo uweka nina roho mbaya, wewe una roho nzuri.
wewe dada una roho mbaya, yaani sijui roho yako sura yaani. Ha? Yaani unazuia hadi mimi mjamzito nsile. Ndio maana Mungu hata amekunyima kizazi wewe.
We dada, tena ishia hapo hapo.
Ha?
Umesikia? Yaani wewe ungekuwa na kitimamu usingezaa na mwanaume wa mtu.
Haya unaninyamazisha huko vipi?
Una wewe mtu wewe ni kichaa, wewe ulikuwa kushika mimba kwa mwanaume wa mtu.
Eh? Kichaa mwenyewe tena naomba usinitukane, si umesikia?
Wewe hujielewi. Jiangalie ulipopata tumbo lako huko huko hapa ndani mwangu mimi hakuna
Wewe
Hebu nisikize basi.
kupika na uondoke na tumbo lako.
Hebu nisikizeni basi.
usipige ukaishi na kuogopa.
Hebu naomba msikize basi shemeji.
Jiangalie. Wewe.
Hebu nisikize basi. Kelele za nini jamani? Si vitu vya maelewano kwani mpaka tugombane?
Aondoke na utaondoka.
Siondoki ndo shasema.
Hii nyumba utokaa na
Ah, mtu mwenyewe
Hebu
usikurupuke.
chizi tu.
Unajua utakuja kukaa humu ndani eh?
nisikizeni basi. Kelele za nini?
Pikiki nielewe.
Yaani dada, sura yako na roho yako vinafanana vile vile.
Sasa tunaishi vipi sasa?
Ha?
Hebu simu inaita basi shemeji.
Naondoka, ondoke ndani mwangu nitoke. Hilo unategemea nini?
Sikiliza nikwambie,
Eh?
Shemeji, hebu tulieni basi.
Hapa dada hakuna
sijui umekaa kichwa kaishi na
Naomba tulie.
kupika.
kuogopa.
Shemeji nisikize.
Umesikia?
Tulia basi na dada.
Hey.
Tulie jamani.
Mwambie huyo si shemeji yako si nani yako, mrekebishe huyo ajifunze
Hebu naomba tuelewane basi.
Eh,
kujibishana na watu.
Hebu sikiza basi.
ndani mwangu unaondoka kama ni tumbo lako hilo.
Simu, sikiza shemeji. Simu basi inaita, naomba tusikilizane. Naongea na simu. Huyu ni brother anayepiga. Kwa naomba tusikilize anasemaje. Eh, hello brother.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kwa usalama kweli?
Ah, hapa brother usalama hata hakuna.
Aondoke hajachoma mkeka aondoke.
Siondoki ndo nishakwambia.
Shida za nini jamani, tumsikilize anasemaje brother? Eh, hello brother.
Huyu mwanamke mimi simjui.
Yeah.
Kisha kufanya juu chini mwenye mimba anaondoka.
Huyo aondoke, aondoke.
Siondoki ndo nishasema mundani.
Tulieni basi.
Tena naomba usinizoee.
Hebu tulieni. Kumbe mnakuwa hivyo jamani? Shemeji, hebu tusikilizeni basi. Eh, brother.
Fanya juu chini mwanamke mwenye mimba aondoke hapo.
Da, baridi blaza, mimi nimekuelewa. Ila blaza leo kuna kipengele, yani kuweni kuna timbwili sio dogo yani. Timbwili kubwa sana. Na hapa yenyewe ninapokuambia, huyu mdada hataki hata kuondoka.
Aondoke, kashabu atoke hilo.
Utaondoka wewe usiyezoea mimi.
Ninaondoka na kujulikani. Ondoka,
Tulieni basi.
Siondoki, eti hilo.
kashabu ondoka na mume wangu akujui.
Unajua mimi naongea na simu, ujue mimi naongea na blaza ujue.
Siondoki na wala sitoki.
Blaza, unasemaje? Eh.
Nasema hivi, fanya juu chini.
Eh.
Hakikisha fanya uwezaji huyo mwanamke mwenye hiyo mimba aondoke.
Ah, blaza unajua nini? Blaza. Unajua mtihani wa blaza, yaani hapa yenyewe mimi nachatibwila maana yani kwa huyu mdada si mtamtaje toaje yani.
Na umwambie tu kabisa siondoki.
Ndugu yangu mimi nakutegemea. Wewe mtoto wa kiume
Unamtegemea nini? Njoo chukua takataka yako ondoke. Mimba nikupatia mwenye unakukuta unataka tena ndani mwangu hilo, umekuwa ondoka
Takataka mwenyewe, takataka mwenyewe, takataka
Sawa blaza, nimekuelewa, nitajitahidi.
ondoka na mume wangu. Hujulikani uondoke.
Tulieni basi jamani.
Yeah.
ndugu yangu, fanya hivyo, fanya hakikisha huyo anaondoka huyo mwanamke sasa.
Eh, uondoke miaka sasa uondoke.
utaondoka wewe na sio mimi.
Hilo. Unakataliwa bado ukubali, ndio ushakataliwa.
Mwanamke anaondoka.
Baridi blaza.
Mimi najua nikikuacha wewe akiharibiki kichwa.
Ndio blaza.
Afu dada kuniita mimi takataka, naomba hilo swala lifutwe kuanzia sasa hivi.
Wewe ujielewi. Ungekuwa unajua ungebeba mimba kwa mwanaume wa
Wewe unafikiri mimi
Basi kelele za nini jamani?
mtu. Wewe takataka.
nakuogopa wewe? Wewe chizi nini wewe?
Hebu tulia basi na basi tulia.
Ndio maana unaokota kwa mimba barabarani. Wewe ujielewi, ujielewi mimba wewe.
Shemeji, basi shida za nini jamani?
Wewe ungebeba mimba kujielewa wewe nione.
Ah, hebu tulieni. Tulieni basi.
Huyo unajua utakuwa.
Tuelewane. Hebu tulieni basi. Shemeji.
Sikuogopi hata kidogo.
Hebu tulia basi. Shemeji, hebu tulieni basi.
Wewe mwambie huyo ajirekebishe tena atakuja kung'oa meno huyo.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Hebu nisikilize. Nisikize basi na wewe. Ah, oh, hebu naomba tusikilizane. Shemeji, nakuheshimu na wewe na tabia uniheshimu. Tuheshimiane basi shemeji. Humu ndani nishasema hapapikiki wala hapaliki, mimi nimekubaliana nayo hilo swala. Sio wewe umenielewa? Mimi nimekubaliana. Ile ninachoomba mimi.
Wewe shemeji ukae kimya na wewe unyamaze. Wote tukae kimya, kila mtu afanye mambo yake. Na mimi nakaa kimya, hamna mtu yote kuongea humu ndani. Nadhani mshanielewa. Shemeji, ushanielewa?
Nimekuelewa mimi kule liondoke hilo, liondoke.
Hebu tulia basi nyamazeni. Kila mtu afanye mambo yake. Nishaongea jamani. Nadhani sijui umeelewa shemeji. Tuheshimiane bwana. Mambo gani mambo ya ushwa.
Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi.
Wewe naomba uniambie ukweli. Wewe ni nani na umetumwa na nani mpaka kutaka kuja kuniharibia mimi furaha yangu?
Sikiliza nikwambie. Mimi sio mwenda wazimu, nitoke kote huko mpaka kwenye hii nyumba. Sawa? Nina akili zangu timamu. Na nafikiri hata wewe una akili zako timamu. Kwa hiyo usijizime data.
Wewe naomba unisikilize. Mimi wewe sikufahamu. Na ningekuwa nakufahamu nisingekuuliza wewe ni nani, umetoka wapi ama umetumwa na nani. Umenielewa? Naomba unielekeze ama uniambie ni nani amekutuma au umelipwa nini kuja kutaka kuharibu furaha yangu katika hii nyumba.
Sikiliza nikwambie. Nafikiri bila shaka hapa wote hamna mwenda wazimu, tunajielewa. Kwa hiyo mimi sihitaji maelezo mengi wala sitaki maneno mengi. Alafu kingine, mimi nakufahamu wewe vizuri sana na wewe unanifahamu mimi vizuri sana.
Nani anakufahamu wewe? Nani anakufahamu?
Usichokijua, mimi ushahidi wote ninao.
Ushahidi gani wewe? Na ungekuwa unaheshimu ndoa yangu ungekuja kuniharibia hivyo? Unaniambia mimi nina mimba yangu, una mimba yangu wakati hatujawahi kukutana mimi na wewe. Wewe una akili kweli wewe? Huyu sio mzima huyu.
Sawa.
Huyu kweli huyu sio mzima. Wewe huna akili timamu. Nisikilize, naomba unisikilize nikwambie.
Nisikilize.
Sitaki makelele yenu kuyasikia. Na nimeshachoka kuyasikiliza. Mume wangu, ulitoka, uliwacha huo mzigo hapa ndani. Umerudi. Sitaki kukufahamu kwamba huyu ni nani, mimba ya nani, ninachokitaka mimi humu ndani mwangu aondoke.
Sio unahitaji, hata mimi mwenyewe nataka huyu mwanamke atoke. Simjui anakujaje kunipakazia mimi vitu ambavyo sijavifanya mimi. Mimi mwenyewe nataka atoke ili sisi huku tuendelee. Asubuhi mzozo ulikuwa wa kutosha hapa. We dada, naomba uondoke.
Wewe, unajua nimekaa kimya kwa kukustiri eh? Yaani nimekaa kimya kwa kukustiri. Na usifikiri siwezi kuongea, labda ukihisi mimi nawaogopa kwa sababu nyewe watatu mimi mmoja.
Wewe dada, wewe dada, ulipoipata hiyo mimba yako, naomba utoke, sihitaji makelele ndani mwangu.
Sio mnahisi?
Naomba utoke nyumbani kwangu. Hiyo mimba yako kama umeipata polini, barabarani, njiani, nenda kalala ulipopata mimba yako, sio ndani mwangu.
Aipeleke huko huko.
Sasa sikiliza nikwambie baba wewe. Umzigo unaoona hapa huu unakuhusu wewe. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
We dada, nisikilize nikwambie. Mimi ninachokitaka hapa uondoke. Yaani uondoke, sitaki haya maneno yatokee wala vurugu hizo. Mimi nataka wewe utoke hapa utuache sisi.
We kaka, naomba unionyeshe chumba cha wageni mimi nikapumzike. Kwanza nimechoka hapa ndani.
Kia nikwambie dada yangu, humu ndani kwangu hakuna chumba cha wageni. Alafu hiyo mimba yako kama umeipata polini, barabarani, njiani, naomba uende nayo huko huko. Humu ndani mwangu sikuhitaji. Sijui umenielewa? Tena naomba utoke.
Hey. Haya.
Mlipokutana mkapeana mimba zenu huko huko, sio ndani kwangu.
Ah, sio tumekutana. Sasa mkeo nimekutana naye wapi mimi huyu? Mimi nimekutana naye wapi?
Wewe usitaki kunyanyua mashetani yangu. Nina kesi na wewe na nina ugomvi na wewe, umesikia eh? Huyu sio chizi.
Sikilizeni kwanza niwaambie. Sikilizeni. Mimi humu ndani wala hata siondoki. Yaani hilo muondoe kabisa hilo wazo la kuniwazia mimi.
Wewe dada sio mzima. Na nimeamini mkeo, shetani sio jitu linalotisha. Shetani anaweza akawa hata huyu.
Hebu sikia kwanza dadangu. Brother kashasema hakujui. Unaomba uende kwenu ukapumzike. Hakutaki.
We kaka wewe. Wakati nakutana na kakako ulikuwepo?
Wewe
Siondoki ndio nishasema.
wewe shemeji una wewe.
Unaondoka ya
Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi.
Karibu.
Jamani dada, kumbe yupo, yani mimi muda wote napiga hodi kusikia au?
Nini? Yaani mimi napiga hodi muda wote, yaani napiga hodi muda wote shughuli yangu kusikia au? Maana nimetoka huko nimepiga hodi vipi? Hata kunifungulia mlango, yaani na watu kama mimi tu majirani wanasikia mimi. Eti nasukuma mageti tu hodi hodi naingia ndani, hodi hodi umekaa tu shoga yangu hata kunijibu.
Nimeacha tu mdogo wangu. Yaani vile unaona nimekaa hapa hata sielewi.
Wewe nini tena?
Yaani hapa kuna mambo yananichanganya hata sielewi.
Tena kuchanganya nini tena? Mbona unanichanganya mimi mwenyewe? Yaani mambo yanakuchanganya, unajua kama kuchanganyikiwa nani na mimi nimechanganyikiwa. Hebu niambie kwanza.
Shemeji yako ameniletea mke mwenzangu.
Mwanamke mwenzako kivipi yani? Na wewe umekubaliji? Yaani mwanamke mwenzako anaingia humu ndani na wewe umekubaliji yani? Kimfano umekubaliji?
Tena mbaya zaidi ni mjamzito.
Mjamzito?
Wewe acha tu mdogo wangu.
Yaani mimba. Na wewe umekubali mimba. Kana wewe ubeba mimba?
Na mbaya zaidi anazidi kunizia yake. Yaani kaja humu ndani lakini bado ananigia matusi, ananifanyia ananikomea, yaani kama vile ndio mwenye nyumba humu ndani.
Yaani umekubali kabisa mtu atoke huko na mizigo yake aje, kuanzia zigo la nguo mpaka zigo la mimba, na wewe umekubali kabisa umekaa mke mwenzako kaja. Acha masiala wewe, changamka. Mke mwenzako kaja kwa wewe na umekaa umelizika. Na wewe mume anasemaje kama mke mwenzako kaja?
Sasa aseme nini? Akati kaacha msala kaondoka. Ana la kuongea.
Sasa sikiliza nikwambie, kama mume wako amfahamu na wewe shemeji yako.
Shemeji yangu tena anasema amfahamu, kwa hata sielewi yani.
Sikiliza dadangu nikwambie, maisha sasa hivi kuchangamka. Hivi unaona mjengo, yaani unauonaje kwanza wewe? Wewe unakubali kutoka kwenye mjengo, angalia TV, msofa msofa tumekalia hapa. Sikiliza nikwambie shoga yangu. Cha kufanya nataka nimuone huyo mwanamke. Yaani ikiwezekana leo leo, yaani leo leo tunamfurumusha aondoke. Umeona hii nyumba yote yako. Hivi vilivyokuwa humu ndani vyote vyako. Unamiliki wewe na mmeo. Sasa wewe lega lega tena mama lega lega. Umeolewa lega lega vichukuliwe sawa? Wewe ndio mama mjengo humu ndani, changamka shoga yangu. Usipokosa kuchangamka hata changamka nani?
Mimi hata sielewi mdogo wangu. Yaani sielewi hapa nipo nimechanganyikiwa mpaka nyumba yangu yenyewe hata niona kama ishakuwa chungu tayari.
Yaani kwanza mwenyewe naona unanitia joto. Uelewe kivipi? Anaingia kwanza sasa hivi yuko wapi? Maana tunapoongea tunachelewa, sasa hivi yuko wapi?
Yupo huko sijui yupo wapi, sijui yupo chumbani, hata sielewi yupo wapi.
Kwa hiyo mtu anaingia mpaka chumbani unamruhusu. Wewe una masiala na nyumba yako eh. Una masiala na ndoa yako eh. Kwanza sikiliza shoga yangu. Ingali imenifikia mimi? Usijali. Yaani usijali na kutoa stress usijali. Yaani usijali. Kwanza mimi nataka tu kumuona. Sasa ingine mtu tunayemuongelea naye hamna kitu chochote. Kwanza ikoje ikoje kwanza niambie.
Yupo tu bonge bonge la mwili, yaani hata simuelewi, lakini ndio hivyo yani ananichanganya sikufiche mdogo wangu. Yaani mpaka anakosa hata raha kwenye akili.
Sasa sikiliza. Huo ubonge wake, huo mwili wake, urefu wake, ufupi wake si wa utuhusu. Shida yetu kufanyaje? Aondoke humu ndani. Yaani anaondoka. Yaani anaondoka. Limenifikia nini tena? Kosa.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Afadhali nimekuona. Naomba uniambie ni nani alokutuma ama amekupa kiasi gani cha pesa ukaacha nyumba zote huko ukaja kwenye nyumba yangu kupoteza hii fulani ulikopo nayo. Alafu usitoshe sikujui, hunijui, hunifahamu, sikufahamu. Hiyo mimba inaingiaje? Eh? Unapokuwa kimya nayo na kuona kabisa umetumwa kuja kupoteza furaha yangu katika hii nyumba yangu, si ndio? Eh?
Mimi sio chizi au mwenda wazimu, natembea kutoka huko mpaka kufika kwenye hii nyumba. Sijui unanielewa? Nina akili zangu timamu, na siku unanitongoza ulikuwa na akili zako timamu mpaka tukakubaliana tukaenda gesti kulala. Kwa hiyo usinichukulie kama mwenda wazimu, nina akili timamu na nina imani hata huyu mtu niliye naye hapa ana akili timamu. Kwa hiyo usijizime data.
Wewe nimekutongoza wapi mimi?
Unaelewa?
Nimekwenda na wewe gisti lini? Wewe umechanganyikiwa. Sasa naomba nikwambie, hizo akili zako timamu unazosema uko nazo na kuomba uzitumie kumtafuta mwenye ujauzito huo, usije ukapoteza furaha yangu. Sasa nakwambiaje? Toka kama ulivyokuja.
Nimekusikiliza sana ujue. Naona kama vile unijui. Hivi ulivyokuwa unanitongoza mpaka tukaenda kulala, ulikuwa hujui kama mimi nimechanganyikiwa?
Kakutongoza nani wewe? Eh? Mimi nimekutongoza wewe? Una akili timamu wewe? Naomba uondoke. Na hizo akili zako timamu hizo ungezitumia kumtafuta baba wa huyo mwenye hiyo mimba hiyo.
Sikiliza nikwambie. Baba wa mzigo huu nilionao ni wewe hapa.
Una akili wewe.
Naomba uondoke katika hii nyumba.
Sikiliza nikwambie. Hapa ndani hapa nimefuata huduma na sio maneno. Halafu kama umeungana na hao vikaragosi ambao wako ndani, sema
Naomba unisikilize.
Mimi hapa nimefuata huduma na wala sijaja kwa ajili ya sijui kitu gani. Kwa hiyo naomba hii mimba hii uihudumie kama baba. Nahitaji kuhudumiwa hii mimba mpaka siku ya kujifungua. Sio, unanielewa?
Nisikize nikwambie. Naomba uondoke ukamtafute mwenye hiyo mimba huko. Nakwambia tena, sikujui, hunijui. Na hiyo mimba mimi sio ya kwangu.
Sio ya kwako, si ndio? Nakwambiaje? Mimi nimefuata hapa huduma. Sijaja hapa kwa ajili ya ngonjera zako. Ulipokuwa unanitongoza mpaka unatoka na mimi kwenda kitandani, na Yesu ulikuwa unajielewa kabisa, ulikuwa una akili zako timamu. Na kama ungekuwa chizi ungeniambia, lakini ulikuwa una akili zako timamu, na ndio maana na mimi nikakukubalia na tukaenda nikijua ninatoka na mtu mwenye akili zake timamu.
Wewe hauna akili. Mimi kweli na akili timamu, ila wewe unaonisingizia huyo mtoto ndo hauna akili. Hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Na
Kosa langu silijui mimi,
Lakini nataka kujua anaondoka lini huyu mwanamke.
Tatizo mke wangu, tushayaongea haya. Wewe unazidi tena kuyarudisha nyuma kweli? Unapenda kila dakika turudie. Hivi vitu tushavizungumza na tumeelewana. Tatizo nini tena?
Sio kurudia mume wangu, hata mimi nastahili kujua.
Wewe hapo hapo unataka kujua nini? Sikiliza nikwambie. Kuwa mjanja, umesikia eh? Umesikia? Nimetoka kwangu nimeacha shughuli. Cha kufanya huyu mwanamke aondoke humu ndani.
Wewe. Wewe naomba unisikilize. Huna mamlaka na jukumu lolote la kunisema mimi. Wewe unanisema mimi kama nani? Eh? Unanichamba mimi? Nimekuleta huku unafugwa kama anavyofuga huyo. Unaongea hivyo kama nani? Eh?
Sio kukuchamba.
Eh? Umemleta mdogo wako anizalilishe. Mmeitana kunizalilisha, si ndio?
Hapana.
Hapana nini umemwita mdogo wako mzalilishe? Ananichamba?
Hapana.
Mimi nanuka sasa, mnanichamba sasa. Haya, kanichamba na ndoo ndogo, kampe ndoo kubwa, anichambe nitakate sasa.
Shemeji sikiliza, sio kwamba tunakuchamba. Mimi nakurekebisha huyu mkeo.
Haya mimi wakushikilia. Sawa, nimekubali. Sumemo kumleta mdogo wako mnizalilishe. Nizalilisheni sasa. Faidika wewe. Unanichamba mimi wewe? Unanichamba
shemeji nikwambie. Sio kwamba nakuchamba, mimi nakugia ukweli wako. Wewe mwanamke katoka huko na unakuja unampokea. Tunakwambia ukweli. Humu ndani mtu ataondoka.
Jamani, wewe mmemleta mdogo akanizalilisha mimi.
Sikiliza, sasa tunakuchamba shemeji. Yaani nakwambia dada yangu umemtoa kote, hujamtoa mapolini, sawa? Naomba yule mwanamke wako umtoe, yaani
subiri nikakuletea beseni unisuuze.
Sikiliza dada.
Sikiliza nikwambieni, endeleeni kuichamba, naenda kukuletea beseni sasa unisuuze.
Sawa.
Unisuuze sasa.
Sawa, nenda kaleta ile beseni na wewe nisikilize. Yaani wewe mimi yaani nimekaa ndani nikajua mtu wa maana. Yaani nikajua ni nimeongea naye bonge la dili. Kumbe unakuja kuni kani dadangu ukoje?
Lakini Naza mdogo wangu, mimi nakuelewa, najua umekuja kunisaidia. Lakini utambua ni mwanaume wangu, naongea naye taratibu na nilikuwa nampeleka kwenye sehemu ambayo tunatakiwa tufike na alikuwa kashaanza kuelekea. Hasa hata hivyo ulivyomfanya mpaka kaondoka ndani. Nafikiri nitapata hata nafasi ya kuongea naye mimi.
Sikiliza nikwambie, wewe unataka ufike naye wapi? Unataka ufike naye wapi?
Lakini Naza mdogo wangu, mimi nikupo naongea naye taratibu ili nimlete kwenye pointi yetu ya msingi.
Pointi gani? Wewe pointi gani unataka kuongea naye yule? Pointi gani? Niambiani wewe nikajua wewe wa kwanza utakuwa na akili nyingi. Mimi nimejitolea kwa moyo wangu wote kukusaidia wewe. Lakini wewe leo ndio unakuja kunilipa hivi. Yaani unataka unisnitch sasa, si ndio?
Hapana Naza mdogo wangu naelewa, lakini hivi vitu vinataka tuende taratibu mdogo wangu.
Sasa nisikilize. Wewe mke wa kwanza, wa pili umeletewa na watatu yuko njiani. Sasa utajijua mwenyewe. Yaani mimi usinishirikishe. Umesikia? Yaani usinishirikishe kabisa katika mambo yako, utajua mwenyewe bwana.
Kosa langu mimi, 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 kosa langu mimi.
Ah, mwenyewe huyo.
Mimi huyo.
Gonga kwanza tatu. Ni aje hapo mwenyewe.
Utawala.
Chega tu.
Sasa nisikilize sasa. Mbona mguu ni kwako?
Nipangilie sasa.
Hebu sasa nisikilize sasa. Mimi kuna mbani nimekuja nalo hapa na lisebenza.
Yaani unajua uko kwenye nilipotoka. Kuna jamaa kutoka kulia chini sio muda mrefu yani. Yaani kama uliota mwananga.
Ah.
Mule mule umepita.
Haina haja ya kuchelewa. Mbala ili hapa. Chuma hiki hapo. Samsung macho matatu hiyo.
Yenyewe hii kabisa hii mwana.
Nakwenda. Yaani hapo ina zero lololo ina nini yani hiyo. Mimi kuleta kitu feki sasa.
Yaani umecheza, yani hapa humu tu.
Hiyo yenyewe.
Humu tu.
Sasa hapo nakusikiliza wewe sasa. Tujilimbwase wewe sasa.
Hii unaipiga ngapi sasa?
Hiyo mbili. Yaani inamaanisha 200,000.
200,000. Mbili.
Sasa mbona umeguna sasa?
Ah. Sio mchezo, yaani hapo kwenyewe amna jua mwenye shamba. Hapa tunapiga laki.
Sikia sasa mshikaji wangu.
Yaani hii ndio bei ya sasa. Kama utaki shika nenda nacho.
Ah. Sema nini baridi? Mteja si yupo?
Yupo uhakika.
Kama yupo utawala. Sema sasa kuletea ugai gai. Wewe kajisemeze mbali hapo tuishi kibosi.
Hapo kwenye baridi. Naenda kusogeza kwa nisikilizie kama kesho nipate hapo.
Au basi baridi basi mimi natoka.
Yaani hapo umepiga alafu mwenyewe ndo nitaenda kwa hapo tunaongozana.
Ondoka kama unaondoka.
Mwenyewe naenda huko kwa hapo huko huko twenzetu.
Majirani! Niambie shoga yangu. Kosha mpate.
Yaani wewe bwana, mimi wa kuchezewa? Yaani mimi niamue kumsaka mtu afu nimkose. Naanzaje kwa mfano? Ninavyokuambia sasa hivi mama, niko mjengoni. Yaani niko hivi. Mambo hivi.
Wewe.
Kama unavyoniona mwenyewe, kwani unioni eh? Nilikuwa hivi.
Wewe jamani Diana.
Ndio hivyo.
Basi na mimi hapa.
Umeshaanza sasa. Umeanza.
Bwana jamani Diana.
Sema nini? Wewe usijali. Nipe siku hizi mbili.
Mbali
Ukishanipa hizo siku mbili, mimi nakuja kukuchukua, tunaenda wote mjengoni. Sasa nini?
bwana, siku mbili naye mbali.
Sasa siku moja wewe subiri na seti mambo hizo siku hizi mbili, tunaenda wote kukaa wote mjengoni, na sijui kama tukifika itakuwaje yani. Yaani ninavyokujua macho.
Diana basi basi siku ziende haraka haraka.
Aha.
Jamani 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 jamani, mimi nataka niende huko nikapaone.
Na wewe unapenda kula wewe? Mle ndani mle. Yaani chakula kibao kwenye freezer nakwambia. Na nikitoka kula hiki na kula hiki. Nikitoka hiki hiki we. Nakwambia ni hatari.
Wi.
Ha?
Nataka nishangae Diana, unene umepata wapi? Kitumbo hichi kilikuwa bado hakitaka kionekane. Sasa hivi rangi kimenawiri. Mwili mwili, tumbo hilo.
Ha? We.
Sasa angalia mimi rafiki yako.
Unazidi kukonda kila kukicha. Sema usijali.
Ndio mimi nataka uniite sasa huko.
Mimi nitakufanyia mpango, lazima uje kule.
We.
Alafu kisha kuja. Ah, sijui tutauwasha huo moto hapo nyumbani mpaka watakoma wenyewe.
Ndio maana nakupenda jamaa rafiki yangu.
Au sio? Ndio hivyo.
Na mimi nifanye tu niende.
Oh, watu ondoa shaka kabisa. Yaani wewe lazima twende, lazima tutimbe pale.
Lakini usia wa bure. Tulia kwenye ndoa. Umehangaika umempata. Tulia shoga yangu. Maisha mtaani kuna sisi unayajua. Na unayafahamu vizuri kindakindaki. Ukinengeneka huko, ukirudi huko, maisha yatakufunza wewe.
Sasa wewe nani tena anayetamani kurudi kwenye hiki kijumba? Eh? Mi niko mjengoni mama, afu nitamani kurudi huku. Eh?
Usituchambe basi. Usinichambe, maana kosa kunichamba mimi.
Sijasema kama nakuchamba ila tunaelekezana tu. Wewe na uchelewagi kupani. Basi. Haya.
Ndio ufanye ndio nitoe.
Chaniboa. Nishakwambia siku mbili, hata usijali, ondoa shaka kabisa. Nisikilize mimi.
Hawakusumbui huko nyumbani.
Ha? Wewe naona umenisahau. Haya, mimi wa kunisumbua nani huko kwanza?
Wewe.
Eh? Umesahau moto wangu eh?
Nakujua. Nakujua.
Umenisahau nauliza?
Sawije? Naanzaje kusahau?
Ah. Yaani huko nyumbani huko sioni wa kunisumbua. Na hivi sasa ninavyokuambia nakaribia kuwa mama mjengo.
Wewe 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 wewe. Hey.
Jasho nao tulia.
Samahani. Nilikuita sana, nilihisi uko ndani kumbe ulikuwa umetoka.
Ah, ndio kwenye mizigo kwangu, unajua vijana sisi.
Haya bwana, nisaidie basi kuniletea simu yangu, ipo kitandani pale chumbani kwangu.
Si.
Simu yangu.
Kitandani.
Mbona sijaiona simu kitandani?
Simu hujaiona vipi? Wakati simu ipo hapo kitandani nimeiweka. Mimi nikaja hapo kupumzika.
Sijaiona.
Ipo kitandani pale juu tu nimeiweka. Hebu acha masiala basi.
Sasa mimi shehe, mimi nautani naye au shehe kutania hayo. Mimi niko serious unajua.
Sasa kama ulikuwa hutaki nikuagize, si ungesema tu ningeifuata mwenyewe.
Sijaiona simu kitandani pale.
Kama bwana ulikuwa hutaki unipatie simu, si ungesema tu ningeenda mwenyewe toka mwanzo.
Sasa vizuri hapa kuna sehemu mama umeiweka ila kitandani simu hamna pale.
Nimeweka kitandani bana. Simu yangu. Simu yangu nakuuliza iko wapi? Simu yangu nimeiacha pale kitandani na nimeacha nimetandika kitanda nikaja hapa sebuleni kupumzika. Haya, simu yangu imeenda wapi? Simu yangu ilikuwa kitandani nimeiacha pale nikaja kukaa hapa, simu yangu iko wapi? Naitaka simu yangu, unaishangaa nini sasa?
Nisikilize kwanza. Kwa hiyo unaambia unataka simu yako, kwa inamaanisha mimi najua ilipokwenda hiyo simu yako.
Kwa nani? Sijataja mtu, sijakutaja wewe. Nimesema nataka simu yangu, tena naitaka sasa hivi. Yaani mtu natoka, natandika kitanda, naacha pale kitandani juu, nakuja kupumzika hapa, simu imepotea na mtu ndo wewe niliyekuagiza ukanichukulia simu.
Hebu nisikilize. Sasa wewe, sijui unasema simu unapotandika kitanda, sijui umeweka simu kitandani, mimi nilikuwepo.
Siku hizi kuna mapepo ndani. Yaani mpaka tumefikia hatua ya kuibiana simu.
Sasa wewe unataka simu yako, mimi na simu yako.
Nataka simu yangu, tena naitaka sasa hivi. Kwanza subiri.
Umeona? Umeona?
Simu yangu nataka.
Umeiona simu?
Naitaka simu yangu, haiwezekani wewe ndio umetoka ndani.
Umenisachi dada vipi? Yaani mpaka hebu tulia kwanza, hebu.
Alafu sasa
Kwanza ushanivunja heshima. Yaani unapaka umefikia hatua mimi unanisachi. Sasa unaona humu ndani wewe pasha kuchoka, ushatoka kuishi humu ndani. Sasa utaondoka.
we baba wewe. Nahisi kama vile unataka kunizoea. Nasemaje mimi simu yangu naitaka. Haiwezekani simu ipotee humu ndani.
Yaani umefikia, hebu sikiza, umefikia hatua mpaka mimi kunisachi. Unaingia mifukoni mwangu mimi.
Na utanijua upande wangu wa pili.
Yaani mimi mwizi.
Yaani tunafikia hatua mpaka tunaibiana simu.
Mimi mwizi. Sawa. Ila lazima utaondoka humu ndani. Yaani nakwambia ni wewe, haki ya Mungu nakwambia ni wewe, lazima utaondoka. Yaani mimi mwizi. Yaani mimi mwizi. Sawa.
Yaani simu yangu mtake msitake mtairudisha. Haiwezekani mvuke mipaka mpaka simu yangu mnichukulie. Hivi kwani hii nyumba ipoje lakini? Yaani wanafikia tu mpaka simu yangu wananibebea. I say.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea.
Wewe dada mchawi nini wewe? Ni wewe.
Mchawi mwenyewe. Mimi nani ni mchawi?
Haya kutaka kutoa mimba yangu vipi tena?
Wewe ndio mchawi.
Vipi?
Kwa mimba gani ambayo haina baba?
Ah, eti haina baba.
Haijulikani kama ina baba kama ina kwa mimba gani?
Wewe dada alafu wewe dada usifikiri nimekaa kimya kabisa nimekuogopa sawa?
Ambayo haina baba haijulikani ina baba ina nini? Kwa mimba gani? Mimba yenyewe haina baba hiyo.
Umesikia?
Wewe nyumbani kwangu unaondoka.
Sikuogopi hata kidogo, umesikia? Nyumbani kwako
Umeshakata wewe, umeshakata nyumba yako.
siondoki, nishakwambia.
Utaondoka. Utaondoka. Wewe
Siondoki, nishakwambia.
unaondoka.
Ndio nao
Wewe
Hebu tulia, tulia, tulia. Hivi nini mbona mnakuwa mnapenda kuweka vurugu vurugu?
wewe. Liangalie kwanza.
mwambie shemeji yako mwenye roho
Hebu tulia basi.
Wewe unaondoka.
mbaya huyo.
Tulia shemeji.
Nyumba yangu mimi unaondoka.
Siondoki.
Shemeji, hebu naomba, hebu nisikilizeni
Kaka
Kwa mimba
basi.
utabanduka wala kutoki.
Hebu naomba nyamaze.
sitaki. Lione kwanza.
Mwambie wewe shemeji yako mwenye roho mbaya huyo.
Oa, hizi vurugu za nini jamani? Sisi tushachoka bwana.
Aondoke. Mimi simtaki.
Roho mbaya ndio imekujaa kutoa utaki mchenzi nini wewe?
Liondoke. Lione kwanza.
Yaani mpaka mnanichanganya. Sijui hata nifanye nini? Shida nini shemeji?
Shida hujui. Mtoleni kidogo chenu kiondoke na shida hujui.
Kinyoki siondoki, utaondoka wewe mwenye roho
Ondoke.
Baba,
mbaya yako.
Naona wewe
msikilizeni.
Nishakwambia siondoki.
unaondoka. Lione. Lione tumbo lione.
Hebu tulieni basi. Hebu shemeji naomba mnisikilize.
Tumbo ule lione.
Nisikilizeni basi.
Unazalishwa zalishwa
Muone mwenyewe.
Hebu nisikilizeni.
haujaolewa.
Oh, shemeji hebu tulia. Na dada hebu tulia.
Siondoki. Mwambie wewe shemeji yako mwenye roho mbaya.
Tulia basi dada. Tulia, naomba utulie. Shemeji, afu mimi nakuheshimu bwana. Naomba tuheshimiane bwana shemeji. Mimi unajua nakuheshimu shemeji yangu. Naona humu ndani mshanifanya mimi kama bodyguard wenu. Niache kwenye mizunguko yangu na kwenye mizunguko yangu kwa kutafuta pesa, niwe naangalia nyinyi, haina walinda nyinyi. Acheni bwana mambo hayo, mshakuwa watu wazima nyinyi. Mtabidi mkae chini muelewane. Acheni bwana mambo hayo. Afu sikia wewe dada, humu ndani naona pasha kushinda. Chukua vilago vyako na uondoke. Tengea uje wewe vurugu haziishi.
Wewe unanipandishia kibesi kama nani? Wewe mwenyewe mundani tu unafugwa kama mifugo mingine. Tena siondoki ndo nishasema.
Unaona shemeji yangu Nakwambia huyu ndani atakuwa aondoke. Unaona anavyokujibu mpaka sasa nyumba tujibu jibu zake.
Kiza.
Nimekwambia kwa shemeji huyo
Hebu sikiza shemeji, hebu sikiza.
Siondoki, nishasema.
aondoke.
Mwenye nyumba hii mimi kaka yangu.
Shemeji aondoke.
Hata kama
Hebu tulia shemeji, hebu tulia.
Aondoke.
awe kaka yako nani yako, nishasema siondoki na wala sitoki.
Hebu tulia shemeji, shemeji.
Anadharau huyu. Shemeji watu dharau wewe tumtaki tumbo
Mshenzi wewe.
Hebu tulia shemeji,
mimba yake.
Kana nakwambiaje
shemeji tulia.
Lile dharau tumbo
Hebu sikiza.
hapa ndani ndo nishafika.
lake lioni. Huyo
Hebu sikiza basi shemeji, hebu mwache.
Sasa
si uondoke hili, si liondoke.
Hebu tulia, tulia. Hebu shemeji, hebu.
Uondoke ndipo. Unaona nakwambia.
Wewe.
Tumbo lake hili.
Achana
Ondoka shemeji ya.
wewe, nianze kuja kukuumiza humu ndani wewe.
Limezidi lazima aondoke ndani mwangu.
Hey, labda sio mimi.
Simtaki mwanamke wa mtu na mimba yake.
Wewe.
na shemeji.
Ah.
Shemeji, yule tuachane naye.
Udada vipi huyu?
Alafu shemeji utakuja kuua.
Hey, usije ukanitia kesi bure.
Shemeji simtaki ndani kwangu, kwani mimba yake alipata ndani kwangu?
Shemeji wewe.
Sasa alipopata alipopata, aende alipopata mimba yake. Mimi simtaki, lazima aondoke shemeji.
Anta. Yaani unamuona mtu ana tumbo tumbo kama ile bado utakupiga naye shemeji.
Ndio aondoke shemeji, tubaki wenyewe humu ndani. Ah.
Shemeji unajua nini? Achana naye bwana. Achana naye, tutakuja kuua bure.
Hii wewe shemeji vipi? Mimi kajua unaongea pointi gani? Unamwonea huruma yule ndugu yako? Mama yako mzazi wako muonea huruma?
Kama kweli shemeji. Mimi mwenyewe pale nataka nimzibue, pale nataka nimtandike. Ila nimeona huruma lile tumbo lake.
Huruma wa nini shemeji? Ungempiga yule, yaani yule ungempiga ili aondoke ndani mwetu, tumtaki shemeji, tubaki wenyewe.
Kweli shemeji lile tumbo ulioni.
Unamjua yule wewe? Akafe huko mbali.
Shemeji wewe, nyako mimi niue. Oh, ni hali yake ule mtumbo ule. Hasa kama ndo kama ningempiga kweli kweli, mpige kweli kweli. Sina ua. Nipate kesi, nifungwe.
Ndio nishakwambia hivi shemeji, asipoondoka yule kinyago wa kakako, humu ndani hakupikiki.
Unajua nini shemeji? Pale mimi ningemtandika. Pale ningemtandika. Ila shida ilikuwa kitu kimoja, nina njaa shemeji.
Ila shemeji, leo umenibaluzia mtu, leo umecheza kama pele, umegusa mule mule kwenye mshono shemeji yangu.
Lile trela lile. Kichakami utaliona. Na vitu vyake angechukua angeondoka. Yaani sasa hivi angeondoka. Ila ndio hivyo shemeji yangu. Ya.
Mtoto wa kiume shemeji na jikaze. Nikajua shemeji yangu naongea pointi.
Mkua.
Yaani shemeji yangu kumbe kidume kumekuwa dhaifu hivyo.
Sasa shemeji hiyo sio point hiyo. Nina njaa mwenzio shemeji yangu.
Mtoto wa kiume wewe shemeji. Ila ngoja nikwambie shemeji yangu, hakuna siku umenichezea kitu kama leo. Leo umenisuzia mtu, leo umenikia mtu sawa. Shemeji yangu, leo utaenjoy. Leo nimefurahi kabisa. Moyo wangu uko kwatu.
Usiniambie.
Yaani leo shemeji yangu chips utakula. Unakula chips mimi na wewe sahani hizi mbili tu.
Na chips na mda shemeji. Bo.
Basi shemeji yangu leo chips utakula. Tena fanya ukalete.
Ndio maana sikupingi shemeji yangu, sikupingi miaka 100 shemeji yangu.
Fanya ukalete shemeji yangu. Kalete chips tuna sahani hizi.
Ha? Mitano. Usiniambie shemeji yangu.
Kachukua sahani mbili mimi na wewe tu. Huyo kinyago wenu mwacheni huko huko. Sasa ukajishaua huko, ukaleta sijui sahani tatu na kinyago wenu yule, sitaki, tutagombana.
Yule yule anashinda njaa yule. Atakuja hata pale pale ndio. Sahani mbili.
Fanya haraka shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, yule akai ile lazima aondoke.
Shemeji yangu umenifurahisha leo, umecheza mule mule leo.
Yule. Lazima aondoke shemeji yangu yule. Nitafanya kila njia nitafanya yule aondoke.
Kachukua chips ya kula shemeji yangu.
Ile trela picha kamili utaliona shemeji, ngoja nikachukue viazi nishibe.
Sawa shemeji yangu.
Hapo ajichanganya ni tena barafu uone.
Sawa shemeji yangu.
Ngoja nirudi, sogee sana shemeji yangu.
Mwambie yake kila kitu kwenye chips imo tuje tule shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu.
Sasa tuchanganye hizo kwenye nyumba yetu. Aende zake hapa. Sio chambo kwenye nyumba yangu hapa. Eti mimba alipopata mimba wapi huko? Ha, eti hajapata shida zake kama ndani mwangu kwenye mjengo wangu. Mimi humu ndani mwangu akae mtu nitahakikisha ama zake ama zangu.
Unaenda wapi?
Kosa langu nini?
Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Na umepata wapi wa mamlaka kuniuliza mimi naenda wapi?
Mimi hata sina maneno mengi. Ninachokitaka hapa, unajua toka nimekuja humu ndani ni muda mrefu sasa, sijaenda kliniki. Nataka pesa niende kliniki.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mimba mtiane huko na wenzako, pesa za kliniki nije nitoe mimi, eh? Yaani hiyo adhabu ya baba kijacho nibebe mimi.
Hivi mimba ningekuwa nimetiwa na mtu mwingine, mi ningekuomba pesa wewe?
Ah, eh?
Nisikilize, sina maneno mengi sana leo. Nachotaka ni pesa tu ya kliniki nikacheki ili tumbo langu.
Au sio eh? Alokutia mimba yeye ana relax huko, mimi ndo nihudumie mimba yako. Sawa mama. Yaani yote mimi nafanya kwa sababu nataka amani. Haya. Unataka pesa kwenda kliniki wewe?
Ndio.
Shika mkarelax na wenzako.
Sasa mimi pesa inanitosha nini?
Wewe ndio umezileta zile.
Ha?
Yaani kwa wewe mimba umetia na watu wengine unatia mimi tu mawazo, si ndio? Kwa hiyo haikutosha.
Pesa yenyewe shilingi 10,000 kweli sijapanda hata boda.
Haya, shika na hii hapa. Nendeni mkaenjoy na wewe mwenzako alokutia hiyo mimba wewe. Asante.
Kosa langu nini?
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Ah, vipi mwanangu sana?
Tawala kicha wangu.
Yako mwanangu vipi?
Zile zile.
Zile ile tu.
Tawala kicha wangu yani sipingi.
Upangilia hapo kwenyewe.
Sema nene mwanangu, yaani leo nimekutafuta kweli yani. Unajua maana nakutafuta? Yaani nimekutafuta. Yaani kama bahati nimekutana na wewe hapa maskani kwako.
Mbona mimi niko tu hapa nimetulia. Shida nini yani?
Vipi sasa mwanangu kuhusu ule mchongo?
Ah, shida tambo kumbe.
Shida vichenji.
Sasa sikiza kwanza nikwambie. Ile simu mimi nishaisogeza.
Hapo ndo maneno.
Lakini sasa huyo mtu niliyomsogezea hicho kitu nimpa siku hizi. Yaani siku mbili. Kwa maana simu yenyewe hajaielewa elewa, ndio maana katoa siku mbili kwa ajili ya kuiangalia mzigo.
Oa, hebu nisikilize kwanza. Hizo biashara za kitoto ujue. Hizo biashara za kitoto, hizo za biashara za kitoto, afu sije kufanya biashara za kitoto, kumbuka kwanza. Huo utoto, hizo biashara, sikiliza kwanza.
Hicho si makubaliano?
Mimi nishafanya biashara ngapi? Fanya mimi na ndio kufanya biashara kibao. Hatujawahi kuleta utoto kama huo. Yaani mtu unampa tambo bila kupe hela, eti anakupa siku mbili na unakubali. Hivi michongo mimi sifagilie bwana.
Ndio maana nikwambia hivi, nipe siku mbili.
Oh.
Yule jamaa amesema hivi kwa maana anataka kwanza kuikagua. Akishaikagua, akishaiona, akishaielewa. Namfuata chapo ananigaia mzigo na kuletea. Kwa nini ana shida nini? Si hela. Hela ipo.
Shida pei ndio shida pei.
Sasa ndio subiri. Siku mbili tu, wewe vumilia. Kwa maana usiku wenyewe naanzia leo, kesho nifuate jioni. Sawa? Gonga kwanza kitu. Gonga basi.
Mimi siwezi la mimi sivuti, ushanichanganya. Sema nini? Waone hatuchekeshi ujue.
Nafahamu ile baba vipi?
Mjini sijaja kuuza sura, tambua mwanangu. Kwa hiyo sikiliza, umesema siku mbili. Baidi mizo siku mbili nasikilizia. Ila tambua. Usiku wa deni sherehe kucha. Ushanifahamu?
Nalifahamu fika.
Simenipa siku mbili. Siku mbili zikifika tu. Nataka changu, sitaki maneno.
Safi.
Kukutana naye pa. Jua nataka changu, sichekeshi.
Fresh.
Baridi mimi nakaa zangu mitaani.
Oh, kaona jitata usi.
Unajua nimekuja hapa na mimi nakucheza. Hapo ndio wanakwenda kwenye hatari mwanangu. Kama hivi
Oh, 45 mwenyewe.
poa ndio vile vile babu.
Shafi.
Wewe vipi?
Sikiliza sasa nikwambie. Kuna ushauri mimi nataka nikupe. Ukikataa sawa, ukikubali sawa.
Haya.
Nichazo kushauri mama Kijacho, naomba uende nyumbani ukapumzike, chukua virago vyako.
Yaani unajua ulivyonitoa ndani mkuku mkuku nikajua tu unakuja kuniambia kitu cha maana. Yaani unakuja kuniambia mimi niondoke hapa. Sasa nisikilize nikwambie. We mwenyewe humu ndani unafugwa.
Mimi nimefugwa, mimi humu ndani kwa blaza yangu.
Ndiyo.
Na kitu cha blaza yangu ni kama cha kwangu mimi. Humu ndani.
Pangekuwa kwako ungekuwa umeshaenda kupanga huko nje na sio humu ndani.
Mimi nakuonea huruma wewe, unaanza kuleta mimi dharau. Hivyo unamjua vizuri shemeji yangu yule. Maana ninapomjua shemeji yangu, ninapomjua shemeji yangu, ninapomjua yule. Kuletea balaa au barangata, kuletea fujo, mimi sipo. Nachelewa kuchukua kisu kukuchoma nacho. Kuchomeka chomeka kwenye tumbo kwa kosa ya mtoto wenyewe.
Sasa nisikilize kwa taarifa yako. Mimi humu ndani simuogopi mtu yoyote yule. Sawa? Na wala huyo shemeji yako sijui nani, mimi hata simuogopi.
Kaga hivyo hivyo. Nishakwambia akileta akuletea nali ugomvi wote, mimi sipo. Bora uchukue virago vyako uende nyumbani ukapumzike. Mimi nitaongea na blaza. Kuna siku moja mimi nipo zangu sebuleni pale. Blaza yupo ndani na shemeji. Likaza valamai ndani mo. Nasikia mara blaza analia. Nisamee si hivi na hivi na hivi, ngumi zinalika ndani. Sijui hata kimetokea nini. Sasa kama blaza yangu tu analia na mwanaume yule anapiga kelele. Sembuse wewe naona tumbo hilo.
Nisikilize nikwambie, kama kamzoea ni huyo blaza yako na sio mimi. Kwanza naona kama vile unanitibua tu, wewe ondoka zako bana. Ondoka basi. Naona kama unanichafua tu, wewe unaenda, naona kama vile unanitibua.
Mimi naondoka. Sasa mimi naondoka. Wewe unafikiri mimi nitarudi nyuma?
Nenda huko.
Naondoka. Ile ikija kutokea na kutokea mimi sipo.
Ndo uondoke sasa.
Kija siku akija kukuumiza yule shemeji yangu, mimi namjua mwenyewe akili zake.
Wewe mnenda basi, naona kama vile unanitibua.
Mimi nakutibua.
Mnenda basi.
Asante mama.
Ni nani kama machizi yote? Ha?
Yaani kunikimbiza kote eti ho na kushauri ondoka, si na siondoki hapa ndo nishafika. Yaani kauli yangu ni hii, siondoki. Hii vipi?
Wewe unaenda wapi?
Nataka niende na nyoko mnakoenda.
Hii safari ni watoto wa kiume, wewe haikuhusu. Hebu rudi ndani huko.
Hebu nenda ndani. Bwana.
Ndio. Sasa umesikia mdogo wangu? Wewe mimi mdogo wangu nakujua, unanijua. Na nimekutoa kule unieleze kama kaka yako. Wewe jembe na nakutegemea. Ule msala wa nyumbani nadhani wewe mwenyewe umeuona. Na kwa jinsi tunavyoishi 45, ile simu umechukua wewe. Wewe fanya juu chini. Kama ulipoipeleka unaogopa, twende wote nikachukue ile simu tumalize mtata pale.
Da. Blaza, mimi ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi bwana, kusema ukweli ile simu nimechukua mimi.
Mimi nilijua tu toka mara kwanza.
Nimechukua. Kwa blaza, ile ni mistake tu bwana. Mimi blaza.
Sasa sikiza nikwambie. Mguu wako mguu wangu, nipeleke ulipoipeleka hiyo simu nikachukue ile lebara tukalitoe kule.
Basi
Mwenyewe umeona. Ulipochukua hiyo simu, nadhani ulipoipeleka si unapafahamu?
napajua vizuri, hadi mtu ulompa namjua vizuri.
Unamjua eh? Ah, twende.
Vizuri tu.
Sema 45 wewe una tamaa. 45 wewe jembe, lakini jembe lako unalitumia kulimia lami. Unataka kuchukua flati pale nyumbani ukauze, unachukua simu ya watu. Hebu twende huko.
Hamna bro.
Mistake wapi 45? Mambo mengine unajitakia. Unachukua kasimu tu kana kutoa wao. Si watu ungechukua ile TV ndani pale. Ah. Yaani mki umeleta matatizo katika nyumba yangu.
Hamna blaza, sitaenda kuichukua hapa hapa blaza, maskani.
Twende huku.
Wenyewe na huyo hapa maskani.
Ah, chukua tuondoke.
Wewe Muki nini bwana, mbona tunaleteana jau?
Hebu nisikie, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi hapa sijafuata maongezi wala sijafuata hela. Nimefuata simu, ile simu niliyokupa ile ukaiuze, naitaka simu.
Kwa hiyo tushinda kucholeshana sasa.
Shida simu niliyokupa ukaiuze, naitaka.
Ah, hebu naomba unisikilize dada. Sisi tulichokifuata hapa ni simu.
Kwani mimi nawe tulikubaliana nini mimi na wewe? Tulikubaliana nini?
Sisi hatutaki hiyo pesa. Tunachokitaka sasa hivi ni simu.
Ndio.
Sasa bro unataka simu, kwani simu ulinipa wewe? Hujanipa wewe, alinipa wewe. Sasa iweje mmekuja wawili?
Hebu sikiliza, hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize mwanetu. Mimi nishakwambia mimi nataka simu. Nataka nini? Nataka simu.
Kwa hiyo simu sikuloletea mlikuja wawili hapo. Si ulikuja mwenyewe?
Nisikize nikwambie dada. Unijui, sikujui. Sisi hapa tujafuata hela.
Mimi mwenyewe pia sikujua, usiletee habari hizi.
Wewe 45 sikiza nikwambie. Wewe ndio umeyasababisha. Haya mambo umeyasababisha wewe. Na ule msala nyumbani utakuwa wewe unaujua umenipangia. Mwambie mtu wako nipe simu.
Hebu sikiza, umeona mimi lawama zote napata, lawama blaza zote anapiga lawama. Kisa wewe, nimekwambia hivi, nataka simu. Mama mimi nikuja kwako wewe simu nimekuletea ukaiuze. Na wewe ukaleta maflekete eti nakupa siku eti na nipe siku mbili sio hivi nataka nimepata simu sasa.
Oya Muki. Unakuwa unaleta mcholesho wewe? Ulishakwambia nipe siku mbili.
Oe.
Wewe, mimi nataka simu.
Ama niachie bwana, mbona nipiga ovyo wewe?
Hujui matatizo ninayopata nyumbani, nataka simu yangu.
Sasa tulia bwana taratibu, watu tunapigana pigana.
Twende kanionyeshe simu iko wapi?
Shida simu.
Wewe nilishakwambia nipatie siku mbili. Sasa naona hizo habari unaleta mimi sio. Kwa sababu simu nishaiuza na mtu alisema nigae siku mbili na ukuja hapa nikakuelesha vizuri. Sasa shida nini sasa?
Wewe, unajua mimi nyumbani napitia nini? Eh? Unajua mimi ninachokipitia kwa nyumbani?
Hizo mimi shida sio shida zangu. Wewe vipi kama sijakucheka?
Ah, hujui shida zako sasa mdogo wangu nishikie viatu. Huyu mimi anijui. Sasa wewe utaniambia simu mimi lete nikuoneshe.
Wewe mtu nini? Mtu wako bwana, ongea na mtu wako bwana, atakuwa ongea na mtu wako bwana Muki.
Wewe hiyo simu utanipa.
Muki, Muki, Muki nakuja kukuumiza Muki.
Toa.
Twende shida.
Wewe niachie! Niachie! Niachie bwana.
Ah, leta hiyo simu yangu.
Eh!
Leta simu.
Nitakuzingua.
Nakuomba naomba hiyo simu yangu.
Kido. Wewe mbishi, nimekwambia rudisha simu ya watu ulochukua, rudisha
Mwambie
Nataka simu.
simu.
jamaa wako niachie.
Nini?
Yaani hapa hakuna chochote zaidi ya simu.
Sasa niachie bwana.
Nataka simu.
Mimi nikwambia nipe simu.
Hebu nisikize kwanza mwanangu, hebu nisikize. Hiyo simu mpaka sasa hivi ina msala. Tena msala wake sio mdogo.
Mwambie huyo.
Kwani si nilikuuliza kuhusu msala?
Wewe si utoe simu, oa, ujue umeona hapa, ujue unadhalilika, ujue maisha ya kwenu.
Mwambie nipe simu. Tampiga vichwa huyu mimi, mwambie nipe simu.
Sawa.
Kwa timba kwa nipe simu.
Toa simu babu.
Simu.
Basi sawa. Hapa cha msingi na cha mfereji. Niwapeleke kwa mtu ambaye nilimuuzia.
Twende.
Twende.
Niachie basi.
Wewe ni kwa choni kimbie.
Sikiliza. Mpeleke kwa mtu uliomuuzia.
Wewe mke ongea na mtu wako.
Twende.
Blaza.
Nadhani unanifahamu vizuri tu. Ongea na mtu wako.
Pole pole bro, mwachie.
Mimi siwezi kukuachia sifanye mtoto mdogo mimi.
Niachie basi tunakupeleka.
Basi kwanza vaa viatu.
Twende.
Ah, twende kwa ululu ingia simu. Ah, twende.
Ah, twende.
Niachie basi, sio kama mwizi bwana. Mimi sio mwizi.
Mimi siwezi kukuachia.
Kwa sababu huyu alileta simu mwenyewe.
Piga makofi sasa hivi.
Simu kaniletea mwenyewe, sijamlazimisha. Kwa hiyo niachie bwana, napeleka mdogo mdogo.
Au sio?
Eh.
Ah, twende.
Pia vipi bwana?
Wewe umeyataka wewe 45. Mimi nakwambia wewe ndio umeyataka wewe. Na mimi na asili njama wewe uko unaijua. Yule dada alikuja nyumbani wewe ndio umemleta.
Blaza kwanza vaa viatu.
Shika viatu hivyo, mimi nataka simu bwana wewe. Twende huko.
Dada ona. Ona chakula kinavyochezewa, angalia kinachofanyika, angalia. Yaani wewe unatafuta mwenzako anakichezea, angalia. Ndio hivi kweli? Yaani wewe unatafuta mwenzako anakichezea na kitia michanga. Una yaani angalia. Angalia kazi inayofanyika huko ndani.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Nakumaindi mwanangu, nakumaindi yani wewe.
Hebu twendeni basi na nyinyi mnachanganya.
Yaani hivyo, niangalie hivyo hivyo lakini mwanangu mimi nakumaindi yani.
Twende bwana hapo simu hapo.
Wapi?
Yaani lazima utoe simu.
Yaani mimi nataka
Leta.
Oya huko unaenda wapi? Kwani unapajua chumba si hichi hapa? Unatembea tembea unapajua kwani hapa?
gonga.
Gonga.
Kwa hiyo ina maana nyinyi macho yenu hayaoni. Si mnaona kabisa kufuli hapo. Na mimi nigonge nini sasa?
Ah, hiyo michezo.
Na mimi nigonge nini?
We, hiyo michezo 45 umemuona mtoto anatufanyia? Yaani katuzungusha kote huko, katuleta nyumba yenye kufuli aseme hayupo atufanyie michezo. Umemuona?
Unaocheza sasa tunaijua vizuri.
Hiyo michezo mimi naijua. Yaani unanizungusha kutwa huko unaleta nyumba yenye kufuli, unaniambia simu hakuna.
Tulieni basi, chumba ndio hichi hapa.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize. Michezo unaicheza wewe, sisi tushacheza kitambo sana. Yaani wewe mtoto mdogo tu.
Nini?
Sasa mimi niwalete michezo gani hapa? Kwa maana ningekuwa nataka kuwaletea mchezo kwani si ninge bana.
Hebu
Wewe mimi mwenyewe mkali nataka simu. Nachukulia poa nini wewe?
turudishie simu yetu babu, kwani shida nini? Si utoe simu
Eh, mimi hatusumbui.
Wewe mwanangu usinizungue tena, ndio unyamaze kabisa.
babu.
Yaani nakumind wewe mjinga, nakumind wewe.
Tomboi usinipandishie sauti.
Wewe huyu nani huyu?
Huu tomboi.
Wala huyu sio tomboy, mimi Nexus bwana.
Wewe tomboi.
Unanijua vizuri mimi.
Wewe, hebu mdogo wangu naomba unisikilize.
Aha.
Na wewe naomba unisikilize. Mimi mwenyewe mkali, hizo mambo unazofanya mimi kitambo mtoto wa mjini unajua. Nyumbani amani hakuna, nyumbani kule mimi kila kitu sipati.
Sasa nisikize blaza. Huyu jamaa mimi sikumfuata. Ile simu aliniletea mwenyewe.
Wewe paka dakika hapo ushanipindishia.
Nini kupindishia nini mwanangu, unanizingua?
Cha kwanza hela yangu umechelewa kurudi, umechelewa kulipa.
Nye, wewe 45.
Wewe dada, ndani mwangu nimeshakuchoka. Nakwambia ukweli, ndani mwangu nimekuchoka. Ulipofika kukidharau hichi chakula, nimeshachoka. Ndani mwangu unaondoka dada. Humu ndani unaondoka. Yaani anakuja mwanaume wangu namwambia kila kitu kuhusu unavyofanya humu ndani. Hichi ni chakula na kidharau. Ina maana tumbo lako ndio linakupelekea kudharau chakula? Au unamchukuliaje mimi humu ndani? Yaani ulipofikia ndani mwangu utatoka.
Najua sawa humu ndani hamnipendi, lakini sijafikia hatua ya mimi kuweka chakula mchanga.
Aloweka nani kama sio wewe? Yaani umeona ile tendo linalofanyika hapa? Wewe mimi nimekukuta na huo ungo, wewe ndio uliotia michanga. Kwa hiyo unapotuambia hoja tia michanga unatuchanganya, wewe ndio umetia michanga. Dada yangu anaje kukutafuta, wewe una kazi ya kuchezea chakula. Yaani wewe dada, naomba aondoke huyu.
Mnanichezea mchezo. Mimi sio kwamba sina akili, na akili zangu timamu. Siwezi kutoka kule niweke mimi mchanga kwenye chakula.
Wewe akili una.
Mimi mwenyewe nahitaji kula na tumbo langu.
Wewe akili una.
Umesikia? Mimi sijaweka chakula mchanga na wala sina akili hizo za kuweka chakula mchanga.
Umeweka wewe.
Sijui mnanielewa?
Aya tena nani mnanichagua zaidi ya kwako wewe unafanya ujinga wako humu ndani? Vituko havikuishi, mambo ya ajabu hayaishi. Kila siku ni wewe, wewe umekuwa nani humu ndani? Nimeshachoka, nakwambia safari hii humu ndani utaondoka. Safari hii humu ndani utaondoka. Na tumbo lako.
We dada, humu ndani unaondoka. Tumekuchoka, yaani tumekuchoka kabisa. Humu ndani unaondoka, tumeshakuchoka.
Na lazima aondoke.
Wewe!
Yaani nyinyi nini?
Hey.
Kama mnanichezea mchezo.
Nyinyi nini?
Wewe una akili timamu kweli? Yaani wewe humu ndani unaondoka, utake usitake unaondoka. Stay hii, yaani stay hii unataka kurusha michanga, unaondoka.
Mnachezea na michezo, si ndio?
Sio
Alafu
Wewe nani?
Tomboi.
Tomboi.
Nexus bwana, tomboi tomboi tomboi.
Tomboi Nexus, nisikilize mimi. Tomboi. Nexus. Kaa na mwenzako mjadili simu yangu mimi naipataje. Utakaporudi uniletee simu yangu.
Huyo asubuhi simu anatoa blaza, usiwaze.
Oe.
Naondoka.
Wewe nenda blaza. Asubuhi mtoto mdogo.
Wewe unaendaje, unaacha viatu vyako huku ndo umemwaga vipi sasa?
Leta viatu vyangu.
Shika wana blaza.
Nini mpaka unasahau sahau viatu wewe?
Sikize Tomboi. Oa, mimi nataka simu. Mimi nataka simu.
Mimi sikukufuata kuomba hiyo simu. Wewe mwenye shughuli zako uliniletea simu. Oya, Nexus isogeze. Sasa leo hii tena kuja tena na mtu mwingine ili
Wewe una tamaa. Ingekuwa una tamaa usingechukua ile simu. Wewe umechukua.
tamaa unazo wewe. Wewe mwenyewe ndo una tamaa, kwa maana wewe umechukua kitu cha wizi huko mpaka kuchukua wewe ndo mwenye tamaa. Na afu jiangalie.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu nisikilize, hebu nisikilize.
Wewe jiangalie. Wewe muuni mwanangu. Jiangalie. Wewe unaenda kuja kushona siku moja wewe. Utakuja kushona, jiangalie.
Mimi sipendi dharau bwana. Uje kufanya kitu cha ajabu katika maisha yako, au sio? Uje kufanya kitu cha ajabu. Oh, atakufanyia kitu hakuna. Dunia yote hii itaniona mimi mtu mbadi. Usitoshe wewe mtoto wa kike.
Oya, mimi si mtoto wa kike ndio maana nafanya hizi kazi. Ningekuwa mtoto wa kike ningekaa nyumbani ningekuwa napika pika manyanya tu pale.
Wewe mtoto wa kike ile unajifanya tomboy tu, lakini wewe wa kike, yani wewe mzuri.
Nitakuja nikuumize. Hilo jina lako unalitumia. Nitakuja nikuvuruga wewe. Nadhani kichwa changu nakijua vizuri, kichwa changu nakifahamu.
Oya, sichekeshi. 45 hatuchekeshi baba.
Sasa sikiliza mwanangu. Sikiliza sasa. Ni rafiki yangu kitambo sana. Na madili tushafanya yani tangu kipindi hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ili dili moja lisije likaja kutufanya sisi tulumbane. Unanijua vizuri na kufahamu vizuri. Kwamba cha msingi na cha mfereji.
Kabisa.
Tumsubiri huyu mtu, tumsubiri.
Tumsubiri nani hapa?
Basi tujikatae basi, wewe vipi unakataa nini?
Tuondoke, ila simu ipatikane. Ndio suluhisho.
Simu inapatikana. Lakini mpaka mtu akubali.
Kosa langu nini?
Baridi mimi nishakubaliana na wewe. Ila baadaye bwana.
Kosa langu nini?
Basi tujikatae basi, wewe vipi unakataa nini?
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Linda ilinde. Ilinde.
Kosa langu nini?
Wewe tomboy kuja kuna tabia huko. Oya, oya,
Kosa langu silijui mimi.
Usikie mwanangu.
Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi.
Simu umeibiwa?
Nimeibiwa hapa nyewe natoka kituo cha polisi kukata arabi.
Wewe usiniambie wewe.
Arabi hapa mfukoni mnao. Ah, chengine kipi mnachotaka nyinyi?
Yaani ile simu umeibiwa.
Nimeibiwa yani hapa nyewe natoka kituo cha polisi.
Hebu. Ah, mwanangu, kweli mwanangu alabisi.
Ndio yenyewe.
Hapa umeona wizi, umeona kituo cha polisi. Ah.
Yenyewe hiyo.
Wizi kituo cha polisi.
Yenyewe hiyo.
Ah.
Asi mwanangu simu unaibiwaje ibiwaje yani?
Bwana watu wanaibiwa wanaibiwa vipi?
Wewe sio kiume jamani, umeshindwa kukaza.
Ah, kama watu wamekuja saba mimi niko peke yangu nafanyeje?
Kwa maana umewashinda watu au sio?
Hebu shika kwanza, hebu shika.
Kwani watu wanaibiwa vipi?
Ungekaza bwana. Ah.
Ukaza utakazaje kwa watu saba afu upo peke yako? Hebu niambie kama ingekuwa wewe ungeweza?
Mwanangu umenirusha kishenzi yani.
Yaani mwanangu isha kwa balaa hili hapa. Ah.
Sasa kwa hivyo tunafanyaje? Tunafanyaje kuhusu simu ili tuipate?
Yaani unavyoniambia tunafanyaje unanichanganya kwani arabi yangu kwanza mfukoni. Yaani wewe sio kuniuliza mimi tunafanyeje? Kwa sababu mimi na yeye tushamalizana. Yaani unaniambia mimi tena tunafanyeje? Akati mimi na yeye tushamalizana. Usinikonyeze niache niongee. Mimi na yeye tushamalizana. Simu umeniuzia. Hela nimekupa. Yaani hapa yenyewe kuibiwa nimeibiwa mimi. Losi nimeingia mimi. Usinikonyeze niache niongee. Yaani mimi na tushamalizana, kama pesa nishakupa, simu ushanipa. Losi nimeingia mimi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe pata losi kivipi yani?
Yaani hapa nisikufiche tu ndugu yangu. Cha msingi ujue kipo vipi hapa. Huyu bwana bidada huyu. Kaniuzia simu, hela nimempa, yani kila kitu tushamalizana. Yaani losi yangu mimi kwa sababu mimi ndo nimeibiwa simu. Huyu hela nishampa, yani ana chochote cha kuongea na mimi. Ana chochote cha kuongea na mimi.
Kwa kumbe pesa umechukua, hela umekula, alafu unajifanyia oh, eti nakupa eti kanipa siku mbili, kanipa siku moja. Kumbe hela umechukua mwanangu, alafu unaletea meza lao. Baridi mwanangu, tuondoke maskani.
Mimi naona ndani bwana mnanichanganya.
Wewe baridi wewe. Tuondoke maskani.
Wewe maskani kunifanya nini?
Acha kuongea sana. Tuondoke maskani babu. Tuondoke. Twende babu. Hii bora kaka nyuma, twende maskani.
Hebu twende bwana. Wewe vipi bwana?
Wewe vipi kwenye majumba yako kulala hapa kwako? Kwako naomba uondoke, sawa eh? Hapa unyanyuke uondoke.
Yaani ndio mlipofikia nauliza, eh?
Sikiliza nikwambie, hapa unaondoka.
Siondoki afu naona
Una yani hapa kwa dada yako, naomba unyanyuke uondoke wewe.
Wewe Tundu, mwache mwenzako huyo mjamzito.
Ya maji yani nakuweza, naomba unyanyuke uondoke.
Mke wangu wanauana huku. Wewe Tundu wewe, mwache kesi hiyo. Wewe subiri basi, wewe Tundu.
Utaondoka.
Mke wangu. Ana wewe Tundu, nisikilize basi.
Huyu ataondoka.
Huyu ana mimba.
Yaani ataondoka.
Mke wangu.
Ataondoka nakwambia.
Wewe mke wangu wewe. Wanauana huku njoo bana na wewe bwana huku. Cha Utundu. Sikiliza mama Kijacho. Mama Kijacho. Nisikilize basi mama Kijacho eh? Mama Kijacho. Cha Utundu. Subiri basi jamani mtauana. Eh?
Wewe utaondoka, nakwambia utaondoka humu ndani.
Cha Utundu mwache mwenzako. Jamani, mke wangu.
Nyumba ya dada yangu utaondoka.
Wanauana huku mke wangu njoo.
Utaondoka wewe, nakwambia wewe utaondoka.
Mama Kijacho angalia basi mama Kijacho. Cha Utundu utapata kesi.
Utaondoka nakwambia. Yaani wewe unaondoka,
Eh?
siondoki ndo nishasema
unaondoka.
Cha Utundu,
anadharau.
Dharau kitu gani?
huyu mwenzako mjamzito.
Dharau.
Mama Kijacho tulia basi.
Wewe unaondoka.
Wewe Cha Utundu sikiza basi Wewe shemeji wewe.
Nini? Usikilize nini?
Wewe shemeji wewe.
Sikiliza nikwambie. Hii nyumba ya dada yangu sitaki masiara yoyote.
Nasemaje? Sitaki unizoea hapa kidogo tena wewe.
Ah.
Wewe mwanamke nisikilize. Unaondoka kuanzia wewe na mabegi yako ni shangu.
Nisikie basi.
Sasa naenda nikija nikukute na kuchoma kitu cha tumbo utanijua mbwa.
Nenda ndani basi na wewe. Nisikize basi, nisikize. Ah, nisikize.
Toka zako.
Wewe Cha Utundu wewe. Wewe Cha Utundu wewe. Huo utundu wako kafanyia kwa mumeo, usifanyie kwangu. Unampiga dada yako akijifungua hapa. Wewe. Afu mimi ndio nikwambia ondoka, watakuua. Ah, unataka kuletea kesi sasa mimi hapa.
Siondoki ndo nishasema. Na hapa si ndo ameanza, mimi nitamaliza.
Watakuua.
Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Mimi nataka uniambie sasa kwamba hela iko wapi? Nigie yangu, mimi nataka hela yangu.
Mbona ungekuwa sio?
Pigo gani naweza kuleta pigo sio zipi?
Kwa maana mimi ningekuwa nayo si ningekupa hizo hela. Eh? Nadhani pale kila kitu umekielewa. Yule simu kashaibiwa. Kwa hiyo hapa na mimi hela yenyewe sina. Hela nishakula, kwa maana ningekuwa nao ningekupa.
Sasa wewe ule hela ya kwako. Hela ni ya kwangu mimi wala wewe sio ya kwako. Sasa unakulaje kitu ambacho sio chako? Naomba hela yangu. Nataka ushanielewa? Mimi nataka changu mama. Nataka changu, nige pesa yangu.
Wewe mwenyewe pale kilichomka umesikia kila kitu. Kila kitu umekielewa. Na kiukweli mimi hela ile mimi nimechukua. Sio muongo. Lakini nishatumia.
Umetumia vipi? Kwa nini ndo mwenye hela? Wewe ni dalali tu ujue.
Nadhani mnaelewa nimekuja hapa kwa sababu gani. Naombeni hiyo simu. Nyinyi msinifanye mimi mtoto mdogo. Hiyo michezo mnaoifanya hiyo mimi nishaicheza kitambo, yani najua fika. Nataka simu.
Naomba unisikilize brother, naomba unisikilize kwa umakini. Bwana huyu simu ameuza.
Ndio mimi najua simu imeuzwa. Ndio maana nikamwambia nendeni mkachukua simu kwa yule mtu mlomuuzia.
Nisikilize brother. Sisi tumeenda mpaka pale kwa mtu ambaye alimuuzia.
Ehe.
Yule naye katuambia kwamba naye kaibiwa.
Mama yangu. Simu imeibiwa. Mama. Ah! 45.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu. Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu.
Vipi roho unakuwa hivyo? Unalia nini? Jana basi jionee huruma na hali yako. Nini shida?
Mama mkwe, nashindwa sasa sehemu nilipofikia.
Nyamaza basi kwanza ndo niambie. Sio unaniambia huku unalia kweli naelewa. Nyamaza.
Imefikia hatua namwagiwa hadi maji, namwagiwa chakula, Hivi ninavyokuambia na siku tatu hata sijala.
Tulia kwanza. Diana, Diana, Diana. Wewe ni Diana niliyekuzoea wewe. Diana, mbona umekuwa hivyo? Ah, Diana, mbona umepooza? Sio siri. Yaani vijitu viwili vinakuchachafya wewe kweli?
Bora hata angekuwa wawili Pendo. Sasa hivi kaongezeka watatu.
Ni mume au nani?
Hapana, si bora hata angekuwa mume. Kaongezeka mtu watatu, ni mdogo wake na yule mwanamke.
Basi.
Yaani yule ndo ananitesa kuliko hata wengine nilikuwa nimewazoea. Nateseka.
Nyamaza basi kwanza. Sawa, sawa. Cha msingi na cha mfereji. Twende wote pale pale.
Eh?
Twende pale pale.
Yaani tunaenda wote huko.
Twende kule kule. Haiwezekani yani wakutese mtu mmoja. Wao sio maamuzi kama watatu. Na mimi na twende tuwe wawili.
Lakini mwenzio naogopa. Yaani bora hata angekuwepo wale wawili. Nilikuwa nimewazoea.
Diana
Yaani yule aliongezeka, yule watatu wa moto yule. Mimi mpaka na
ndo namtaka, huyo wa moto namtaka.
kwa twende wote.
Ndio.
Sawa.
Mbona hujaamini? Twende bwana.
Unajua varangati uliokuwepo nyumbani, simu umeibiwa, tunaishi vipi mule? Sikiza nikwambie, usitake kunichanganya eh? Msitake kunichanganya. Mimi nachotaka simu Muki, unajua mtiti uliokuwepo nyumbani Muki, bila simu hapakaliki. Ah! 45. Unajua varangati uliokuwepo nyumbani, simu umeibiwa, tunaishi vipi mule? Eh? Mule hatuwezi tukakaa bila kupatikana hiyo simu 45. Naombeni simu yangu. Naombeni simu yangu.
Oya, sikia kwanza naye. Naomba hela yangu. Nataka changu. Naomba hela yangu. Wewe simu umeuza.
Wewe. Wewe. Mswe mimi sina akili. Hela ya nini? Eh? Haona mdai hela mimi kudai simu yangu utanipa. Wewe unadai aje hela mwenzako? Nipe simu yangu.
Aya, wewe unanidai mimi hela. Aya, mpe sasa simu yako mtu.
Nipe simu yangu.
Kwa hiyo unaona nikandia au sio?
Nipe simu yangu.
Mimi sina
Wewe unamdai mwenzako, nipe simu yangu.
hapa brother, simu sina hapa brother.
Mimi nataka simu.
Aya, mpe sasa simu yako mtu.
Nipe simu yangu.
Mpatie sasa hiyo simu.
Alafu na wewe usifanye mimi mtoto mdogo wewe, si ndio? Msifanye mnanichezea mimi mchezo. Haya, nipe simu, simu umempa huyu. Simu umempa huyu. Eti mpatie hiyo simu. Wewe simu iko wapi?
Ndio akupe Muki simu anayo akupe.
Wewe usiongee na mimi nataka hela yangu.
Mimi sina hela. Mpe simu yake sasa ondoke nayo hapa. Shida nini? Mpe simu yake ondoke nayo. Vipi wewe mpe?
Sikiliza nikwambie. Wewe twende nyumbani.
Sikia, mimi naondoka nyumbani. Hela yangu utanipea tu. Na ukitaka barangati nikuanzishie. Hey. Oya, nadhani mwenyewe unanijua. 45 hapa sichekeshi, 4 5. Oya, nakuja kukuharibu. Mimi naondoka, nataka hela yangu. Siongei sana. Shamba hapa bwana.
Ah, vipi huyo? Tena yangu atanigea. Hela nishakula na simu sikulipi sasa. Muone kwanza. Kuna hela hapa. Hela nishakula na sitoi kitu.
Yaani aliochukua simu yangu nyie, mimi simu yangu inaniuma mimi. Hey! Shoga yangu mtu mwenyewe sasa ndo huyu.
Oya, ni masista, mbona siwaelewi nyinyi?
Ndio huyu.
Ndo chenyewe iko.
Baba, tunataka simu.
Huyu huyu.
Tunataka simu.
Oya, hebu sikize, hebu nisikilize bwana.
Wewe usikwambie
Nyinyi mbona mimi siwaelewi hapa?
kitu ambacho kieleweki hapa.
Wewe sema wewe baba kijana amenipa simu mimi.
Wewe ndo huyu shoga yangu, naona kama vile una
Tunataka simu, tunataka simu, tunataka simu.
Hebu sikize. Wewe umenigia simu.
unamchekea huyu, unamchekea.
Makija umeona hizi dharau jana anavyonipiga.
Ndio mpige shoga yangu huyo, mbona unamchekea?
Wewe umenipa simu? Wewe umenipa simu? Mama Kijacho umeona dharau ananielezea
Simu. Wewe,
Wewe toa
dharau.
tunataka simu
simu.
Hizi uje
nimekwambia.
Shoga
dharau hizi.
Nimekwambia nataka simu.
yangu mpige huyo.
Hizi uje dharau. Hebu niachie.
Simu unatoa utoi.
Wewe umenipa simu mimi.
Simu unatoa utoi.
Wewe umenipa simu.
Piga kabisa huyo, piga. Yaani mimi huyu namtamani huyu. Yaani nichukulie simu yangu afa anakataa kanu kanu, ni mimi huyu angekuwa shoga yangu, yani huyo muue kabisa ikiwezekana muue. Ah! Yaani kwanza yani kwa nini huja shoga yangu mjua na hicho kiatu changu kwanza.
Huyu leo tumemkosa.
Siku na nimemkalili.
Na ningekuwa sina ili tumbo mimi huyu.
Kikubwa nimemkalili twende.
Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu. Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Shoga yangu, Mungu ni Yaani leo tulivyokuwa na bahati leo. Hey, subirieni kwanza. Shoga yangu, watu wenyewe niliokuwa nakwambia, yule mwanaume ndo huyu na mwenye huu mzigo alionitia ndo huyu.
We dada, tafadhali. Nishakwambia hiyo mimba sio ya kwangu na hiyo mimba mimi siijui. Kama tafuta alikupa hiyo mimba.
Kwa hiyo kwa mimba kwa ujio mimba yako.
Wewe na umemuona?
Nilikuwa sikuja kuona kwanza, sijakuona.
Ushakuona mimi nimelala naye?
Sijakuona kidole kama
Kwani wewe kama nani dada?
Eh, mwambie mke wangu, mwambie.
rafiki yake kama damdamu, yaani rafiki tu
Rafiki
Mwanamke
damdamu.
ndio ungemwambia rafiki yako wewe ndio kuvamia ndoa ya mtu.
huko.
Wewe hajui kama mtu ana mume wake na mke wake.
Aje kuvamia ndoa ya mtu ndoa ya nani kavamia?
Kwanza
Mume wangu
Afu dada
yote
mimi malaya.
na mimi mke wangu sijatembea naye.
Malaya rafiki yako unatembea na mwanamke wangu.
Malaya
shoga yangu, subiri kwanza.
Ndio malaya rafiki mwanaume wa mtu.
We chizi ni tena usiniite mimi malaya. Yote tisa, nataka simu yangu baba huko.
Lakini simu yako sisha kwamba mimi nakutafutia nitakupa.
Hey, nataka simu yangu.
si unatafutiwa
Wewe nimekwambia simu yako nikupea ukakataa.
Simu yako mwanangu ndo kachukua.
We!
Ukasema unataka simu yako ile ile nakutafutia, unanifokea nini?
Sina shida na hela, na shida na simu yangu ile ile.
Sababu hizo yangu anatafuta kukataliwa.
Nakutafutia.
Wewe, tena
Mke wangu
Toka kule.
usiniite
Nione
waache, wewe waache.
mbele yangu.
Wewe waache mke wangu, wewe waache. Ache. Mimi sasa
Niachie.
mke wangu ache. Nisikize basi, nisikize wewe.
Natamani wenyewe.
Mke wangu subiri mke wangu. Mama kija tena si utulie na wewe jamani.
Mume wangu nawatetea unakuwa.
Amna mke wangu. Nisikize mke wangu, nisikize mke wangu. Afu wewe, mama kijana. Wewe mwache.
Shoga kumuumiza msikiwezekano huwa.
Acha basi na wewe. Hapo mama kijana sasa kwambia simu yako nakutafutia.
Chali.
Acha kunizoea kunizoesha kama rangi yako huyo mwanamke huyu.
Wewe dada. Hapo umesikia? Wewe umeniletea kesi wewe.
Nimekuletea kesi gani simu yangu na yaani vile hivyo siondoki na wala sitoki hapo ndani.
Sasa wewe unataka nini? Si basi sababu nitawapa. Sasa mimi sina tafutia. Mnataka nini sasa? Ah, chukua hiyo simu, chukua sasa.
Unatafuta mpaka lini wewe? Unataka simu kule kule nyumbani.
Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu. Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose maelewano. Kosa langu nini?
Hodi humu ndani.
Ikose maelewano. Kosa langu nini?
Yeah.
Kosa langu nini?
Usi wako mzuri.
Kosa langu nini?
Nafikiria vizuri.
Toka pamoja na mimi pamoja mtu mwingine.
Asante. Ndio mimi sijasikitika naye.
Wewe.
Nazunguka kote, lakini yangu yote iko kwako.
Hapo sasa bei unaendana.
Ah,
Sitaki ndio. Bwana. Mzee tu kwani haoni. Sasa kwa toka jiongeze. Mtu unajua imekaa kwa lakini mzee tu haina lolote.
Ah, jamani.
Mwenyewe hawezi kujiongeza, sio nao unaweza kujiongeza. Baby, mimi sasa.
Ah, jamani.
Sasa utoke na wewe naye uende ndani.
Niende ndani? Kwani nyinyi hamwezi kutoka hapo mkaenda ndani?
Nitoke mimi utoke wewe. Yaani wewe unanipangia mimi kwenda ndani nyumba ya kwako hii.
Sio nakupangia dada. Mnabidi muende ndani, hapa ni sebleni.
Ndani kwako wewe hapa.
Chumbani kupo kwa nini siendi chumbani?
Atoka nenda ndani. Toka nenda ndani.
Ah, bwana mnakera. Ah, ndeni zenu. Huko chumbani kupo mnang'ang'ania sebleni.
Ufanya tu kwa ajili ya Mungu.
Yo. Sasa mke wangu. Ngoja basi niende kazini.
Hai baby. Nakutakia kazi njema.
Asante mke wangu.
Uende salama. Urudi salama miguu.
Asante mke wangu kweli.
Kafanye kazi salama.
Au nirudi?
Ah.
Kama hutaki sema mimi nibaki.
We, unakula baby.
Basi mimi nikahangaike mke wangu. Sijui kitu tunafanyaje.
Sawa baby, nakupenda.
Nitafanya mimi sitoki. Si unajua bibi wangu.
Napenda utoke lakini unakula baby.
Nitakaa nitarudi. Basi leo nakutafutia mke wangu.
Sawa baby, nakupenda.
Penda pia.
Leo nimeenjoy sana leo.
Hata mimi nimeenjoy.
Kweli.
Okay, basi bye.
Ah, bye. Mungu akuzidishie mume wangu.
Ah, mke wangu.
Bye. Umesahau. Asante. Bye baby.
Bye baby.
Haya, I love you.
I love you too.
Bye baby wangu.
Bye.
Bye.
Naona uko kwenye usafi mwenzangu. Asante. Za hapa. Mwenzetu na shughuli unavyojua asubuhi asubuhi.
Karibu kae, maana naona nakuchosha.
Kwa usafi na wewe.
Karibu.
Asante. Haya. Zako.
Safi tu.
Naendeleaje?
Salama.
Kwanza
Karibu.
asante, yani wewe acha tu huko nilikotoka huko. Mwenzangu hata sio salama sana.
Vipi tena?
Leo si niliamka kwenda kliniki. Nimerudi sasa pale nyumbani ninapokaa. Nimegonga geti mpaka mimi mwenyewe nimekoma. Watu hawafungui.
Kwani umefanya nini kuondoka?
Nafanya nini sasa? Hata sijawafanya kitu chochote. Nimewaaga asubuhi naenda kliniki, nimekuja kurudi nagonga geti tena kwa nguvu, shoga yangu wewe. Sijafunguliwa. Hivi unavyoniona hata sielewi mwenzako.
Pole.
Sasa shoga yangu niko nakuomba. Naomba nijistiri tu kuanzia sasa hivi mpaka jioni. Jioni ikifika mimi nirudi pale. Labda atafungua.
Diana, ni kitu cha kuniomba kweli hicho? Hapa kwako shoga yangu, muda wote ukitaka kuingia ingia tu.
Ah? Hapo ndo ninapokukubali.
Mpaka hichi kitu ni kitu cha kuniomba tena hicho. Karibu masaa 24 kupo tu.
Mwenzio nina njaa, hujapika chochote huko ndani.
Unaulizia kula sasa hivi? Tumepika muda, nimekula hadi kwanza nishasahau. Hapa sasa nilikuwa nimelala. Usingizi macho mazito kwa hapa.
Ndio nimeamka nimesema ngoja nifagie fagie kwa uchafu wangu.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Sijali, nitakufanyia maarifa mdogo wangu.
Kweli? Ah, mwenzako nina njaa hapa.
Ah, shoga yangu basi karibu ndani pumzika.
Kweli?
Njoo bwana.
Bwana nilivyokuona, nataka changu babu.
Vipi babu?
Vipi babu, wewe hujui? Nataka hela yangu.
Vipi babu tunaibishana kiasi hicho vipi?
Nige changu nakwambia vipi babu, mimi nataka hela yangu hujui. Nige pesa yangu.
Sasa mambo ya kubishana nini bwana? Mbona tunaibishana kihivyo?
Oya, nataka hela yangu. Ungetaka tusiaibishane, ungenigia pesa yangu kitambo tu. Huko kwa maskani unapotaka wewe. Lakini pesa yangu moja nige, nataka hela yangu babu. Oya, sasa leo nakuletea usela.
Oya Moki. Ayo mambo ya kucholeshana mtaani mimi siyataki. Yaani sitaki kabisa. Yapo kwenye nishavurugwa yani.
Oya.
Mambo ya kucholeshana mimi au siyataki kabisa.
Unasababisha na yaani hapa bado sijakudhalilisha. Mimi leo nataka nikudhalilishe ile uone kama kweli mchizi nimepagawa. Leo nataka nikucholeshe ndio ujue kama muuni sitachekeshi.
Yaani mambo kama haya. Kama unanidai nifuate kule.
Leo nitakuonyesha sura ngumu ile. Kwa 45 tuchekeshi. Wewe 32 utaona leo.
Ukinifuata maskani tunalipana fresh. Lakini huku tunacholeshana mwanangu vipi?
Hapa bado sijakucholesha, leo nataka nikucholeshe. Nige changu.
Oya Moki, nimeshakwambia hela yako mimi nitakulipa. Na afu tunapolipana nifuate maskani sio huku bwana. Wewe vipi babu?
Sio maskani, mimi nataka changu babu. Mimi nataka hela yangu, nige changu. Nakuzingua. Oa, mimi babu wewe. Sawa, hebu tulia.
Ina maana kweli wamehama? Na kwa nini wamenikimbia? Itakuwa amenikimbia mimi kweli? La, Chalala, kwani hutaki kuamini kama mzigo ni wa kwako? Moyo wangu unaniuma sana. Sitaki kuamini kama haya yanayotokea ni Mungu kaniandikia. Kwa nini mimi kila siku? Mwenyezi Mungu nimekosea nini mimi? Ee Mungu, hebu nitoe katika hili jaribu na mimi niweze kuwa na furaha basi. Kwa nini napitia yote haya? Kwa nini? Kwa nini napitia yote haya?
We Diana. Mara usharudi? Diana. Vipi tena?
Shoga yangu wewe acha tu.
Nini?
Kuna wakati najiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu alinileta hapa duniani.
Ah, usiseme hivyo. Mungu na kiumbe.
Nilivyoondoka hapa niliyoyakuta kule, shindwa hata yaani nashindwa hata nielezee kitu gani. Nahisi kama pengine hautanielewa nikikwambia.
Nini shida?
Yaani shoga yangu, nilichokikuta huko hata yaani nashindwa hata nikusimulie vipi, nashindwa hata nikueleze nini.
Kuna nini kimetokea?
Nimetoka hapa nikarudi kule, nimekuta watu wengine wananiambia ile nyumba imeuzwa na tayari wapo watu wengine.
Nyumba kauza. Yaani kakupa mimba, kaikataa mimba, kaitelekeza mimba, nyumba hivi wanaume wana nini?
Kuelewa nini Mungu nimemkosea mimi?
Usiongee hivyo.
Sikuelewa.
Hivi yule mwanaume ni ana nini? Yaani kakupa mimba, mimba kaikataa na bado tena kakutoroka. Hivi ana nini yule mwanaume?
Nimeshinda hata nifanye nini? Nitaenda wapi mimi na hii mimba?
Usijali.
Nitafanya nini? Wapi mimi nitaenda?
Nyamaza basi.
Yaani hata sielewi naanzia wapi wala naishia wapi mimi na hii mimba.
Usijali. Usijali.
Nitaenda wapi?
Usijali, mimi nipo. Umesikia? Usijali, mimi nipo shoga yako. Nitakusaidia kwa kila hali, tutapambana wote.
Kweli.
Nitakutetea, nitakupigania kwa kila hali rafiki yangu. Nakupenda.
Nashukuru sana kama utanipokea.
Nakupenda. Siwezi kukuacha uangamie, mimi nipo.
Ndio maana nakupenda. Unanisaidia katika shida na raha. Nashukuru sana.
Usijali shoga yangu. Milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Tutaona.
Nashukuru sana shoga yangu.
Twende ndani.
Tulia.
Acha kunieusha juu.
Nakuosha vipi?
Hata kama unadai kichwa kiipa bwana tunafuta na nini bwana?
Oa, nitakupiga bonge la kichwa ujue. Nije pesa yangu.
Oh, niachie kwanza.
Oa. Hebu sikia, hebu njoo kwanza.
Oya Muki, Muki, hebu niachie kwanza, niachie kwanza Muki.
Oa, leo sije kwa leo sije kwa nini?
Niachie kwanza ile shati kwanza.
Nige changu.
Oya shati.
Hebu achia simu.
Oya mwanangu Muki, acha simu. Acha simu.
Tulia.
Oya Muki, acha simu jue.
Oa, tulia.
Acha simu.
Achia simu. Oa, oa, tulia wewe.
Oya Muki, acha simu mwanangu, acha. Oya Muki. Oya mwanangu, tutakuja kuumizana michocho na sio hiyo.
Oa, oa wewe. Yaani leo nakufanyia ulo mbaya leo mwenyewe utashangaa.
Oya Muki, nigee simu ujue simu sio kama simu yako ile.
Mimi nataka changu. Alafu sikiza, alafu chako usinipimie.
Kile simu kibovu babu unafuna kuja kuchukua simu yangu kubwa hiyo.
Oya, ila kibovu.
Oya mwanangu, hiyo simu mwanangu yaani nimeigharamikia alafu simu ya gharama mwanangu.
Hebu nisikilize. Oya, sikia, mimi sitaki kujua simu imetokea wapi wala wapi. Wewe umeamua kuniletea mimi usela na mimi nakuletea usela leo.
Usichukulie poa ujue.
Oa, si mimi naondoka nayo na wewe una cha kunifanya. Unipa chochote.
Sina cha kukufanya.
Kama unaweza gusa umoto.
Oya, sina cha kukufanya.
Gusa.
Oya, nigae simu ya Muki.
Wewe unanipandisha kibesa kwa vile kichwa.
Oya, niachie shati langu.
Oa, nitakupiga kichwa wewe.
Na shati yangu tutakuja kuumizana hapa ujue. Tutakuja kuaibishana hapa.
Nisikize, nisikize. Oa, nitakupiga kichwa. Hebu sikiza kwanza. Hebu angalia kwanza isura. Wewe unaifananisha na nani hapa?
Oya, oh, leta simu mwanangu.
Hebu tulia. Hebu tulia. Oa, tulia wewe.
Oya, leta simu yangu. Nigae simu yangu mwanangu.
Simu yako ya nini?
Nigae simu yangu, toa simu yangu.
Yaani simu upati. Oa, nitakwambisha tafile.
Muki, mwanangu atakuja kuumiza mwanangu.
Oya wewe, wewe, wewe.
Yaani aishi mpaka aishi.
Oya wewe, wewe. Nitakuumiza.
Mmoja bado mchumba tu anaye suti tunafa asubuhi.
Oa, unasemaje mwanamke?
Kwani wewe nani?
Nitakuumiza wewe. Wewe ndio umeangalia.
Ubora mwanangu wewe.
Oa, sikia, sikia.
Hey.
Mimi sina mambo mengi, mimi naondoka. Simu yako nishachukua na una wewe, wewe.
Oya kwa.
Wewe utakutoka, wewe utakuletea usela wewe. Fanya mambo yako.
Oya Muki.
Oya, kama unaweza nifuate sasa. Wewe mshamba. Wewe Zuchu.
Dadeki walai.
Yaani wewe Zuchu tu nipimie mimi. Wewe vipi wewe pagani nini? Toka huko. Wewe mshamba. Wewe Zuchu.
Dadeki walai. Oya Muki, leta simu hiyo.
Oya wewe tomboy tu wewe.
Muki, leta simu. Mwanangu tutaushana. Aishi mpaka aishi mwanangu nitakusakanya huko.
Wewe ni chake.
Ah, kudadeki walai. Mwanangu anaondoka simu hivi hivi.
Ndio naondoka yani.
Ah, kudadeki walai. Sema baridi, tutasomana tu. Wewe hapo. Safi na salama.
Kosa langu silijui mimi, hakuna sopenda kuishi kwa amani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Oa, vipi mwanangu hapo?
Freshi nyama kabisa.
Sawa. Kabisa. Da, sema nini mwanangu? Mimi kwa shida na hali hapo. Sigara kali unazo?
Zipo familia.
Nige basi tajero hapo kichwa wangu. Da, maana alosto kweli yani mwanangu.
Sio.
Lakini asubuhi sijavuta mwanangu. Da, bado. Kibitu unazo?
Vitu kipo.
Ndio kibitu mwanangu. Unajua ndo mambo yetu haya.
Sio.
Ndio kwa tupata tunajua tukivurugwa vurugwa.
Sio. Haina noma.
Baridi bwana kwenda chini hapa.
Basi kwa dua mwana.
Oa, inatoka bwana.
Baridi kabisa.
Nimemkuta.
Muki hayupo.
Matarajio labda anaweza kurudi saa ngapi?
Sijui jinsi alivyoondoka ondoka hapa Muki. Sio mtu wa kurudi sasa hivi wala baadaye. Ni usiku au jioni.
Kwa hiyo ni siku ujue.
Eh.
Sasa basi. Nataka umfikishie taarifa zangu. Muki akirudi, mwambie hivi, Nexus alikuja hapa. Tena mwambie anahitaji simu yangu. La sivyo, nitakuja kumfanya kitu kibaya yeye na familia yake yote. Yaani nitaanza na yeye, nitafuata hadi familia.
Semaje?
La
We dada, naomba unisikize kwa makini. Tena kwa makini kabisa. Umemwona wewe mjinga mwenzako Muki? Mmalizane huko, sio hapa kwetu, sawa eh?
hapo hapo ulipoanza. Kwanza wewe, mimi si tu dada. Mimi naitwa Nexus.
Mimi hainihusu. Wewe kama unaitwa dada, unaitwa Nexus, hiyo ni juu yako. Sina muda kutaka kujua, kwanza unanikatisha kwenye muda wangu wa kuosha vyombo, naomba uondoke.
Au sio?
Eh, toka.
Kuna kidevu vipi?
Toka.
Kwani nimekushika mikono mpaka nikukatishe?
Toka, toka.
Mbona sikuelewelewi? Vyombo vimekuchanganya. Oh mwana, usijifanye mcharuko, mambo utakuja kuvuruga na wewe.
Mimi wewe mshamba, wewe mimi unanijua wewe, mimi unanijua vizuri kwanza. Nani?
Sikujui, hunijui.
Sasa unapokuwa toka, toka, wewe toka.
Na nitakuja
We dada, naomba uondoke.
usinipandishe sauti. Alafu tu mtu wa kike unakaja hivyo kizembe. Mimi mshamba.
Toka.
Mimi mshamba.
We dada, nitakufanyia vurugu hapa utoamini.
Mimi nadhani wewe unijui vizuri.
Nitakujazia mbu hapa utoamini, naomba uondoke.
Oh. Muulize Muki mimi nani napo atakwambia.
Unatoka utoke. Haya, unatoka utoke, sitaki makelele mengi wewe.
Unataka kunimwagia maji?
Unatoka utoke.
Unataka kunimwagia maji?
Nipe jibu moja, unatoka utoke.
Kutoka natoka sababu nimekuja mwenyewe.
Haya, nenda.
Lakini mfikishie ujumbe wangu. Akija tu usisahau.
Sikiliza nikwambie kitu ambacho kijui, mimi siwezi nikakaa eti oh Muki kuna mtu kasema 1 2 3, naomba malizane huko kama mlianzia na huko mkamalizane huko huko. Sitaki ukanyage miguu yako tena hapa. Uondoke na ufikishie mwenzako ujumbe wake. Mambo ya kijinga kijinga fanyia huko nje, sio hapa. Na nyie jifikishieni ujumbe huko mlipo.
Sema baridi.
Hatutaki ushamba ushamba wenu hapa.
Sikia, nadhani hamnifahamu vizuri. Sasa basi.
Na sina shida kukufahamu.
Ushanikataa. Ila huyo Muki mfikishie taarifa zangu.
Ndio uende, nitakumwagia maji mimi, ndio uende, siondoke.
Kwa nini kunimwagia maji?
Unatoka utoke na kuuliza.
Unanimwagia mimi maji?
Ndio nakumwagia, naomba uondoke.
Unanimwagia mimi maji? Wewe unakula sana unijui vizuri kuja kuumiza wewe.
Nenda. Wewe.
Nitaanza na mmoja baada ya mmoja. Yaani mpaka nihakikishe simu yangu naipata.
Wewe.
La sivyo
Wewe unatoka utoki. Naomba uondoke.
naenda. Ila tambua kitu kimoja.
Ah, nenda.
Hapa nitarudi.
Ondoka bwana, sitaki makelele bwana wewe, si uende.
Nitarudi tu.
Naomba utoke.
Baridi tutasomana.
Fanya haraka. Muone.
Baridi. Haina shida, haina shida.
Hem, nenda huko mwangalie na utumana nani mshamba nini wewe?
Mwanangu.
Wewe mjinga mwenzako huko.
Mwanangu.
Tena ukome. Yaani siku nyingine ukija maji ya moto anakuhusu paka wewe.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Diana. Diana. Vipi?
Safi. Umerudi.
Vipi?
Safi. Vipi uko toka?
Sio ulivyobaki.
Mimi naendelea vizuri kama unavyoniona. Sema usingizi huko umenipitia.
Pole.
Za huko. Afu mbona kama uko hivyo? Yaani kama hauna furaha. Una shida gani?
Diana. Naomba unisamehe.
Sasa mimi nakusamehe nini mwenzangu?
Eh?
Shoga yangu na Yesu ushaanza kunitisha mwenzio.
Ndio katika pitapita zangu nilifanikiwa kukutana na yule shemeji yako.
Shemeji yangu? Shemeji yangu yupi kwanza?
Yule mliokuwa mnakaa naye.
Usiniambie.
Ehe, bora hata ulipotokea. Hivi una matatizo gani wewe? Hebu njoo. Wewe unaona watu sisi hatuna akili, si ndio? Wewe unaleta una akili kweli timamu wewe? Yaani mwenyewe unajua nyumbani kule tumehama kwa sababu ya matatizo. Hayo matatizo tena unakuja kuwaleta huku. Mbona ubadiliki lakini mdogo wangu? 45 una akili gani wewe?
Kwani brother nimefanya nini brother?
Wewe uone unachokifanya hivi? TV umepeleka wapi? Alafu unajifanya uone TV iko wapi? Badilika mdogo wangu.
Tumetoka kwa sababu ya matatizo. Unakuja kutena unaongeza matatizo. Kwa nini mdogo wangu? Eh? Hizo namba mnazozitumia hizo mkienda jela kuna watu wanazigawanya. Kwa mambo yako haya ya tamaa hayo.
Lakini blaza, wewe si uliniambia mwenyewe bora nisingeiba ile simu ningeiba TV.
Kwa hiyo ningekwambia kula mavi ungekula wewe? Eh? Ningekwambia kula mavi ungekula? Sasa kwa nini mavi uli afu TV umeiba?
Nisingekula blaza.
Ehe. Ulivyomuona kaje?
Nikajaribu kumfuatilia. Nimejaribu sana kumfuatilia.
Yaani ulipojua anapoishi, si ndio?
Sijui alihisi kama kuna mtu anamfuatilia.
Ehe, kwa hiyo ikawaje sasa? Yaani mimi nataka kujua.
Alinipotea. Yaani kuna sehemu tulipita kwenye kona. Kwa hiyo kama ametangulia kata kona, mimi nikapata nyuma. Sasa sijui alihisi kama kuna mtu anamfuatilia. Sijajua,
Usiniambie kama hivyo bana.
lakini nisamehe wangu. Diana, nisamehe. Lakini Diana, unaniamini mimi? Kama unaniamini basi naomba nipe nafasi ya mwisho.
Kama shemeji yako yuko hapa hapa, basi na mwanaume yupo mitaa hii, nitajitahidi, umesikia?
Sio hivyo basi, nitajitahidi.
Umesikia?
Nisamehe. Nisamehe. Unasikia?
Lakini nakuhakikishia.
Sasa usilie basi, usilie. Ukilia mimi naingia machozi.
Mavi mimi siwezi kula blaza.
Sasa kwa nini usile mavi TV umeiba? Usinifuatishe mimi natoka. Wewe, hiyo tabia unaendelea nayo ni mbaya. Na nakwambia kama mdogo wangu. Nashindwa kukufanya jambo lolote kwa sababu wewe ni damu yangu. Ila hii tabia unaifanya hapa, ukifanya nyumba nyingine wanakuua. Mimi nakwambia wewe. Mnajipajipa namba kukaza mwezi. Wenzao wanajiita hizo namba wanakaza. Tunaona kaza kule watu wanakaza 26, 45 unashinda kukaza. TV unaiba. Mimi nakwambia wewe.
Hamna blaza, useme hivyo bwana blaza, useme hivyo bwana, useme hivyo bwana.
Wewe hizo namba zako zinagawanywa. Usiseme hivyo wakati tamaa umeleta mimi nimeona.
Alafu blaza, hii ni namba tu message yangu sio 45 bwana tuliza majina ajabu.
Nani kakwambia uibe TV?
Mimi kwambia nataka nilivyokuambia mistake tu blaza, tusameane.
Hizo namba ndo zinakushawishi mpaka unafanya mambo ya ajabu ajabu. Eh? Mbona hivyo lakini mdogo wangu? Jikaze. Kwa yani
Blaza, mimi nimekuelewa bwana bro, tusameane tu bwana blaza. Mistake tu.
tusameane au sio? Tusameane. Au unafanya makosa sema tusameane. Au ndo unataka jirudiane kwa mwanao nani yule si Texas si Tomboy tuanze kuhangaishana. Hiyo tabia sio nzuri. Mimi nakwambia, hiyo tabia unaoifanya ukifanya nyumbani kwa watu wewe unapotea. Naomba uwe makini. Shauri yako.
Tusameane bwana blaza. Kweli ni namba jina baadaye.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Unashtuka nini? Unashtuka nini? Bigi, malizana nayo.
Oa.
Tulia mwanangu, vipi bwana?
Sikiza kwanza. Kwa ndo mama ulete bahasha yako au sio?
Tulia basi kwanza.
Oa, sipendi dharau bwana.
Mimi nilishakwambia.
Tuheshimiane.
Tulishaongea. Nitakusakanya popote ulipo mpaka nitakupata na kitu changu mimi nitakipata.
Wewe uliongea na nani? Wewe uliongea na nani babu? Oa, mimi na baba yako tusiogopi. Yaani mimi siogopi.
Oa, kwani ishi ipoje ipoje?
Oa, hebu nisikilize. Demu wako baba kaletea usira. Nimempa simu yangu akauze, sitajua zi. Dakika za mwisho hajaniletea pesa yangu. Analetea mapekeche kibao, mimi simuelewi. Kwa hiyo mimi nimeamua nimchukulie tambo.
Una tambo lenyewe liko wapi?
Tambo lenyewe liko wapi? Tambo li hapa.
Tambo ili hapa.
Oa.
Yaani kachukua simu kuja kana boya boya kweli.
Tambo lirudi hilo.
Si mwenyewe ndio hii.
Tambo ndio hilo hapo sasa.
Oa, mbona atia mfukoni huyo?
Tulia sasa kwanza. Wewe tulia basi mwanangu.
Oa, hebu sikia, hebu nige.
Oe mtulia.
Tuliza.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Shoga yangu mimi. Oh, eh, bwana mingongo yako ya nini? Shoga yangu kwanza joto. Safari ya leo shoga yangu. Aise, Mungu amtupe mja wake jamani. Acha basi.
Haya, niambie.
Na mimi naongea. Na nitaacha kuongea.
Uko tena kwingine, niambie maana sikuelewi. Yaani ulivyokuja kuja. Eh? Leo tunakula nyama nini leo? Sielewi elewi.
Kipi ambacho kielewi?
Yaani hujatoka hivi nyumbani.
Mungu amtupi mja wake.
We.
Tulihangaika, ulilia sana shoga yangu. Nimewaona.
Yaani umeona kina nani yani?
Milima haikutani, binadamu tunakutana.
We.
Nimewaona. Wamejifanya pale kukimbia.
Yaani ujue kama sijakusikia hivi. Hebu rudia kwanza. Ehe.
Shoga yangu.
Usiniambie.
Mimi naona hapa ndani kwenye padogo.
Hey.
Bwana basi Mungu wako kwanza.
We bwana, mimi naona kama vile wanitania. Yaani nilipotoka mimi wale watu ndio umekutana nao au unamaanisha nini? Yaani hapo sijakuelewa. Hebu nifafanulie vizuri basi.
Si nilikuwa naenda hivi dukani.
Ehe.
Koko. Njiani hapo nimeona shoga yangu. Kile kibwana na kile kimwanamke chake.
We usiniambie.
Nimewafuatilia mgutu.
Ehe.
Yaani ananyonywa wenyewe na mimi natia ya kwangu. Nyanyua wenyewe na mimi natia ya kwangu.
Yaani kwa hiyo tunavyoongea hivi unapajua mpaka wanapokaa.
Hadi wanapokaa yani.
We! Yaani mpaka nyumba unaijua.
Mimi tena.
Ha?
Nilikwambia niachie mimi.
Ha! Ndio maana rafiki yangu nakukubali. Ha! Au twende sasa hivi. Twende.
Tuliza kwanza, tuliza. Yaani tuwalazi damu lakini tunaenda shoga yangu.
Mambo yako ndio maana waga sipendi bana.
Umelia sana, umeteseka sana, lazima twende.
Ha! Ndio maana rafiki yangu nakukubali. Ha! We, yaani unajua sipati picha eh? Yaani sielewi. Yaani natamani hata tuondoke basi sasa hivi tu twende. Twende shoga yangu nipeleke.
Subiri, subiri, subiri. Pole pole. Tuliza, tuliza.
Ai.
Nakuja kwanza. Nakuja sasa hivi, subiri.
Asa unaenda wapi? Mimi tunachelewa.
Nakuja.
Aisee. Walijua ananikimbia. Kumbe watu wenyewe wako hapa hapa. Hey, hey. Asante Mungu. Jamani, nilijua ndo nishafika mwisho hapa mwenyewe. Ah? Hey, afadhali. Yaani hapa kama shoga yangu kapajua. Ai, hapa yani naenda kuanzisha timbwili mwanzo mwisho. Hey, subiri. Wataona.
Ukiona sehemu yoyote mziwie, hadi usifuatilie, sawa? Tulia.
Hebu nisikize, hebu nisikize.
Wewe tulia basi kwanza, wewe unaniweza.
Oa, kwa hiyo nyinyi mnataka shari, mnataka nini? Boss sielewi.
Wewe unatakaje bwana? Wewe unataka.
Mimi nataka unapotaka wewe, mimi nataka hivyo hivyo.
Basi haya, tulia sasa. Wewe usipandishe sauti, tunaongea kiu basi.
Yaani oa, hebu oa, hebu nigelo tambo hapo.
Oe, tulia.
Tulia kwanza basi.
Tulie tulie vipi? Oa, oa, hebu tulie
Utakuja kuumia bure.
Oa, tulia basi kwanza.
boss. Tulia kwanza, hebu tulia. Boss sielewi.
Yaani jamaa hujui unataka ligi?
Oa, usilete mapepe basi, tulia, kaa chini.
Oa, hebu niliwe oa, ewe. Oa, wewe tomboy, hebu nige tambo langu.
Kaa chini basi. Sasa wale mpaka tukutulie.
Bigi, mbona inatazarau muonyeshe za kweli.
Kwani wewe mwenyewe nani? Wewe nani? Au nyewe nani?
Mpigie za kweli.
Oa, wewe nitakuzimia sigara.
Oa, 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 wewe.
Wewe unizime mimi hebu Tulia nayo oa.
Kaa chini wewe.
Sikia boy. Oa, mimi siogopi mwili huu. Mimi siogopi mwili.
Gani huyu?
Oa, nitakuchana chana mapanga babu.
Bigi, mbona unadharau mwanangu? Mpe vitu, mpe vitu. Asante dharau hapa. Bigi, muonyeshe, muonyeshe. Acha dharau, muonyeshe kwanza mtu mwenyewe Bigi, mfanyie za kweli sasa. Muonyeshe.
Oa, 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 Wewe.
oa, oa. Oa, oa.
Au nikulambe.
Oa.
Wewe wewe.
Oa, nitakuletea usela babu, nitakuletea usela.
Wewe.
Oa. Oa, oa. Kwa mwanangu unataka.
Tula, tula.
Sio ni tule. Kwa mwanangu unataka.
Oa. Sikiliza. Ukiona sehemu yoyote unakausha. Ukishamaliza kisema sawa.
Hebu nisikilize.
Hebu
Hebu nisikilize kwanza kwa makini.
Ukimwona sehemu yoyote.
Oa, sikia nitakausha vipi wakati mimi mali yangu kachukua huyu?
Oh, na tambo wapi? Wewe umenipa mitambo. Sina tambo lako, mimi alafu tushamizana kitambo tu.
Usongee sana. Ukimwona sehemu yoyote unatula.
Mali yangu bwana kachukua je nigera yangu babu utakausha vipi? Oa, mimi nakwambia hajaisha. Sio mali yote bashako. Oa, wewe ngoja mimi oa nitakuletea usila moja.
Aishi mpaka aishi. Na hapo kwenyewe hakuna lolote utakaonifanya mimi wewe.
Au vipi? Mimi unajua bashako uje simuogopi ujue.
Tuondoke
Oa, yes kama kuletea wewe baridi, mimi hii haijaisha.
Kuja hivi sawa. Sitokuja tena kama nilivyokuja hivi.
Au vipi?
Unasemaje?
Baridi au sio?
Tulia hapo kwenyewe.
Nendeni baridi, usela.
Tuondoke, achana na asubuhi mtu mwenyewe.
Sio kuletea usela.
Nenda hapo.
Oa, ila oa, mimi siogopi mwili huo tambua. Hapa nyinyi mwastai tu. Oa, mtaichanganya pande zangu.
Tulia wewe.
Mimi siogopi mwili huo. Takamata, mtaichanganya pande zangu.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja juu wananifokea, hadi nashindwa kujitetea.
Tusikilize nini?
Nisikize basi.
Kipi cha kusikiliza hapa?
Naombeni. Nisikilize naombeni. Cha kufanya, shika hii simu mimi nitawapigia tuka.
Hatutaki hiyo simu yako. Yaani hapa tumekuja. Ndio kwanza nimemleta kwanza huyu hapa. Umweke hapa. Cha pili tunataka simu. Hapa ngoki mtu mlizani kule mkiuza kule ndani mtakimbia sisi.
Ndio maana naombeni mnisikilize mimi.
Au tusaidie
Tukusikilize nini? Tukusikilize nini?
Tukufuata. Tumemleta huyu.
Nisikize mama kijana, nakuomba.
Unaniomba nini?
Shika hii simu yangu, mimi nitakupigieni.
Tunataka simu yetu, hatutaki simu yako. Tunataka simu yetu. Kwanza shoga nenda kakae kwanza pale upumzike.
Subiri basi, maana.
Tusubiri nini? Tusubiri nini? Akimbiliki mtu hapa.
Ndio maana nakwambia, twendeni huko tukamalize.
Twende wapi? Wapi twende? Wapi twende?
Tutamaliza huko, twendeni nje, twendeni.
Nani aende nje? Nani aende?
Na hapa
Hatutoki. Hatoki mtu, ndio tumemleta huyu.
Si ndio?
Ndio maana naombeni msikilize kwanza.
Hatukusikilizi kitu, hatukusikilizi, hatukusikiliza na wewe.
Tukusikilize
Tumeshaongea muda mrefu sana. Hatutoki.
Mwambie rafiki yako.
Nimwambie
Aniambie nini?
Mimi tutaongea huko nje.
Hatoki mtu hapa.
Wewe. Mimi hapa nacheza. Wewe unamwelewa wewe? Wewe kwanza unanyanyuka unyanyuki.
Kwanza nilikuwa nasikiliza kwa hamu sana. Unamwambia mdogo wako ameolewa, kumbe akafanya nini?
Wewe ufute uondoke, undani uondoke, utoke.
Ah, sasa pole sana. Ah, mimi nikuombe kitu. Jaribu kuwa na subira.
Naomba unisikilize. Huo utundu wako, katafute mji wako, ukae hivyo umwambie wewe bwanako utakayekuwa naye. Ila hapa kwangu huna mamlaka kuongea kitu chochote.
Nisikilize mwanaume, sawa? Dada yangu umemtoa kwetu nije kuja kumnyanyasa.
Mume wangu, yule ana akili timamu, sio mtoto mdogo yule. Huyo mwanamke wako anayefanya humu ndani sasa hivi tusiheshimike. Tuonekane wote kama ni yeye alikuwa changudoa na wote tuonekane changudoa humu ndani.
Hebu naomba unisikilize. Wewe kanizalilisha, anakuja tena kutukana mimi. Wewe mtoto mdogo anitukana, sio?
Sijamtuma kutukane.
Wewe
Mwanamke wako anasababisha mambo yote. Kwani
Mimi katukana mdogo wako sio mwanamke.
Oya, we mtoto mama kunikimbia usio tomboi. Baridi nitaukamata, sio nachukulia poa. Nachukulia poa usio mnikimbia. Baridi one day nitaukamata.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?